Through. God specializes in things what's impossible, and He will do what no other power can do. Oh, God is the same, that is why is dependable. He'll make a way through the waters for you. Life situation is unavailable. Mountains and hills will bow for you. Oh, God can deliver.
You think I'm
Oh, God can imagine you can't get through. God specializes in things not
impossible. And He will do what no other power can do. Got any rivers you think are uncrossable? Got any mountains you can't tunnel through? God specializes in things of impossible, and He will do what no other power can do.
As we bow our hearts for the word of prayer,
Tunapoinamisha mioyo yetu kwa ajili ya maombi,
and if you have any need,
na kama unayo hitaji yoyote,
just have faith in Him,
kwa tuna imani ndani yake,
because all things are possible
kwa sababu yote yanawezekana kwa wale ambao wanaamini,
for those who believe, and before Him there is nothing impossible.
na mbele yake hakuna chochote kisichowezekana.
As you have sung, He will do what no other power can do.
Kama vile tumeimba, atafanya kuliko chochote kile kiwezacho kufanya.
He specializes in things thought impossible.
Yeye anawajibika kwa mambo yanayowezekana kama yawezekana.
We can only do this
Anafanya hivi
when we approach Him by faith.
wakati tunamwendea kwa imani.
Our dear loving Father,
Baba yetu mpendwa,
in the mighty name of the Lord Jesus Christ,
katika jina kuu la Bwana wetu Yesu Kristo, kushukuru asubuhi ya leo kwa neema yako, kwa upendo wako na neema zako ambao Bwana umetia ndani mwetu.
we thank you this wonderful morning for your grace, your love, and your mercy that you have bestowed upon our lives. Thank you for the gift of life.
Asante Bwana kwa kipawa cha uzima.
Thank you for good health.
Asante kwa afya Bwana.
Thank you for the gift of eternal life
Asante Bwana kwa kipawa cha uzima wa milele ambacho Bwana umetupatia kwa kupitia mwana wako wa pekee Bwana wetu Yesu Kristo.
that you have given unto us through thy only begotten Son, our dear Lord Jesus Christ. We thank you this wonderful morning because your grace has gathered us here, Lord, not to meet with one another, but to meet with you, Lord.
Shukuru asubuhi ya kwa sababu neema yako Bwana ilitukusanyisha hapa, si kupatana na mmoja mwingine, lakini Bwana kupatana na wewe, mahali tunakuja na kukuabudu, mahali tunaleta mizigo yetu, mahali Bwana tunapatana na wewe, mfalme wa ajabu, na unaweza tuhudumia Bwana katika jina libarikiwe la Yesu Kristo.
A place where we can come and worship you. A place where we can bring our burdens. A place where, Lord, we can meet with you, King of Glory, and you can minister to us in the blessed name of the Lord Jesus Christ. We want to thank you, Lord, for the freedom that you have given us, that we can gather and worship, we can gather and praise the King of Glory, knowing one of these fine days, this freedom will be taken over, Lord.
Nataka kushukuru Bwana kwa uhuru ambao umetupatia Bwana, ambapo tunaweza kusanyika na kuabudu na kukusifu Bwana, tukijua moja kwa siku hizi uhuru huu utaondolewa, lakini kabla ya wakati huo, tunataka kutumia wakati wetu vyema.
But Lord, before that time, we want to utilize our time. We want to have an experience with you.
Tunataka kuwa na uhusiano na wewe.
We want, Lord, to worship you and to have a good relation with you, Lord, in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Tunataka Bwana kuabudu na kuwa na uhusiano mzuri na wewe Bwana, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Lord, we thank you and bless you for this day, O King of Glory.
Tunakushukuru na kubariki Bwana kwa siku hii Bwana, tunapo vile tumekusanyika hapa Bwana, tumeimba nyimbo, kuabudu na kusifu mfalme wa ajabu, na neno lako ni kweli na amina kwetu, kwa sababu unadumu katika sifa za watakatifu.
As we have gathered here, Lord, we have sung hymns, we have worshipped you and praised you, King of Glory, and your word is true and amen to us. And because you dwell in the presence of your saints, we know already you are in our midst, Lord.
Tunajua kweli uko Miongoni mwetu.
Father, meet with our needs.
Baba, patana na mahitaji yetu.
Your children, Lord, they have gathered here with various needs, oh Father.
Watoto wako Bwana wamekusanyika hapa wakiwa na mahitaji tofauti tofauti, ikiwa ni maombi yetu yenye unyenyekevu, ili ukapatana na kila hitaji kulingana na utukufu wako na utajiri wako wa utukufu Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Being our humble prayer this morning, that you may meet with every need according to your riches in glory, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Heal them, Lord.
Waponye Bwana, waguze Bwana, wainue, inua maisha yao Bwana, wasafishe Bwana, wakomboe Bwana, kwa utukufu na sifa zako Bwana, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Touch them, O King of Glory. Elevate their lives. Touch them, cleanse them, O King of Glory. Deliver them, Father, for your glory and honor this morning, in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Even, Lord, this solemn moment that we are getting into it, Lord, of hearing your word, it is our humble prayer that, Lord, may every man's will be broken
Hata Bwana, wakati huu ambao tunaingia Bwana, kwa kusikia neno lako, ni maombi yetu Bwana, ili Bwana, hata Bwana mapenzi yote mwanadamu ikavunjike katika jina la Bwana Yesu Kristo.
in the mighty name of the Lord Jesus Christ. And may you come, Lord, and take over.
Na Bwana ukaje ukachukua usukani, ukamtie mafuta mnenaji, muishe Bwana, mtumie Bwana kama chombo katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
Anoint the speaker, Lord. Inspire him, O King of Glory. May you use him, Lord, as a vessel in the mighty name of the Lord Jesus Christ. Anoint your children, Lord.
Watie mafuta watoto wako Bwana, wavuvie Bwana, hata tukawe katika roho moja.
Inspire them, O King of Glory. May we be in the same spirit as you minister to us,
Unapohudumia Bwana,
opening our understanding, Lord, opening our spiritual eyes in the blessed name of the Lord Jesus Christ.
ukifungua kufahamu kwetu Bwana, ukifungua macho yetu ya kiroho katika jina la Bwana Yesu Kristo, ili Bwana ukapatane nasi, ukatujaze,
The Lord, you may meet with us, O Father. Fill our hunger, quench our thirst, O King of Glory, and may we grow in you this morning, O Father, into the state of a perfect man, for your glory and honor, Lord.
hata Bwana tukakuwe ndani mwako asubuhi hii ya leo, hata katika kimo cha mtu mkamilifu, kwa sifa na utukufu wako Bwana.
We commit everything in your hands.
Kabidhi yote mikononi mwako, tupatie Bwana mazingira mazuri na hewa nzuri, mahali tutakuja na uchukue usukani, ukachukua usukani Bwana, ukachukua usukani Bwana, katika jina libarikiwe la Bwana Yesu Kristo.
May you give us, Lord, a good environment, an atmosphere, Lord, where you can come and take over. You can come and take control. Take preeminence, O King of Glory, in the blessed name of the Lord Jesus Christ. We commit everything in your hands, even as we pray for those who are coming.
Kabidhi kila yote mikononi mwako, hata tunapoombea walio njiani, wewe Bwana kalakisha hatua zao, ili kutubariki pamoja.
May you, Lord, hasten them, O Father, that you may bless us together. Even those who have not reached, O Father, we remember them this morning and we commit them in your hands for your glory and honor, Lord.
Hata wale ambao Bwana hawakufika, tunawakumbuka asubuhi ya leo, tunawakabidhi mikononi mwako kwa utukufu wako Mfalme.
We worship you and praise you because you are God, and beside thee there is no other God, O Father.
Kuabudu na kusifu, kwa sababu ni Mungu, kando yako hakuna mwingine.
Even those who have not come, Lord, because of sicknesses, O Father, and any other thing, Lord, that devil has put before them, Lord, we come against the spirits of the evil one, O King of Glory, and we pray for their liberty in the blessed name of the Lord Jesus Christ.
Hata wale Bwana ambao hawakuja kuja sababu ya magonjwa na mambo mengine yoyote ile ambao shetani ameweka mbele yao, Baba, tunakuja kinyume na huyo tunaomba Bwana uhuru wao katika jina la Bwana Yesu Kristo.
May your power, Lord, of healing, O King of Glory, power of liberty, reach where they are, O Father, and set them free for your glory and honor, Lord.
Hata nguvu yako Bwana ya uponyaji, nguvu ya uhuru ikawafikie Bwana na wakawekwe huru. Sifa na utukufu jina lako.
We worship you this morning. We praise you because you are God, and beside thee there is no other God.
Tuabudu asubuhi ya leo na kusifu, maana wewe ni Mungu na hakuna Mungu mwingine kando yako.
For we ask all this trusting and believing in the mighty name of the Lord Jesus Christ.
Nakuuliza yote tukitumainia na tukiamini katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. Can we give our God a good heart clap of praise?
Amina. Pigie Baba yetu Bwana yetu makofi mazuri ya sifa.
Amen. Do you love him?
Je, mnampenda?
Hallelujah.
Haleluya.
Do you love him?
Je, mnampenda?
Amen.
Amina.
It's so wonderful.
Ni wa ajabu sana,
And we thank him this wonderful morning
na tunamshukuru asubuhi hii ya ajabu kwa neema yake,
for his grace, because his grace is sufficient for every one of us.
kwa sababu neema yake inatoshea kila mmoja wetu.
As I welcome every one of you in the service this morning, in the name of the Lord Jesus Christ.
Napokaribisha kila mmoja wenu kwa ibada asubuhi ya leo katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Feel you are welcomed in the name of the Lord Jesus Christ.
Jihisi umekaribishwa katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Feel liberty, freedom,
Sikia ukiwa na uhuru, ukiwa na uhuru ili ukaabudu Mungu wako
that you may worship your God in the best way that you can, in the blessed name of the Lord Jesus Christ.
katika ile njia mwafaka unayoweza, katika jina la Bwana Yesu Kristo.
Amen. So after in the afternoon,
Wakati wa jioni tutakuwa na mkutano wa vijana.
we will be having youth meeting. So all youth,
Kwa hivyo tungeuliza vijana wote,
you are being requested to remain.
tungewauliza tu mkabaki katika jina la Bwana Yesu Kristo.
In the name of the Lord Jesus Christ, there will be food for us.
Kutakuwa na chakula cha mchana,
So don't worry yourself.
wewe usijali.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja tunashukuru Mungu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
So we thank God in the name of the Lord Jesus Christ. So today, let us read in the book of Deuteronomy,
Leo acha tusome katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati kuanzia mstari wa sura ya 16,
verse 16, chapter 16 from verse 1.
sura ya 16 kuanzia mstari wa kwanza
In the name of the Lord Jesus Christ.
katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo.
We shall read all the way
Na tusoma njia yote
to verse 6.
hadi mstari wa 6.
Or let's read to verse 7.
Tusome hadi mstari wa 7.
To read like this. Deuteronomy chapter 16, from verse 1.
Nasoma hivi:
Observe the month of Abib and keep the Passover unto the Lord thy God. For in the month of Abib the Lord thy God brought thee forth out of Egypt by night.
Itunzeni mwezi wa Abibu, mkamfanyie Pasaka Bwana Mungu wako, kwa kuwa ulikuwa mwezi wa Abibu alipokutoa Misri usiku Bwana.
Thou shalt therefore sacrifice the Passover unto the Lord thy God of the flock and the herd in the place which the Lord shall choose to place his name there.
Nawe umchinjie Pasaka Bwana Mungu wako katika kundi la kondoo na la ng'ombe, mahali atakapochagua Bwana apakalishe jina lake.
Thou shalt eat no leavened bread with it 7 days. Shalt thou eat unleavened bread, wherewith even the bread of affliction. For thou camest forth out of the land of Egypt in haste, that thou mayest remember the day when thou comest forth out of the land of Egypt all the days of thy life.
Usimle pamoja na mikate iliyotiwa chachu. Siku 7 utakula naye mkate isiyotiwa chachu, nayo ni mikate ya mateso. Kwa maana alikutoa nchi ya Misri kwa haraka, ili upate kukumbuka siku uliotoka nchi ya Misri siku zote za maisha yako.
And there shall be no leavened bread seen with thee in all thy course 7 days. Neither shall there anything of the flesh which thou sacrificed the first day at the even remain all night until the morning.
Wala usionekane kwako chachu muda wa siku 7 katika mipaka yako yote, wala katika hiyo nyama uichinjayo siku ya kwanza jioni. Kisilale chochote usiku kucha hata asubuhi.
Thou mayest not sacrifice the Passover within any of thy gates which the Lord thy God giveth thee.
Usimchinje Pasaka ndani ya mlango yako yote akupayo Bwana Mungu wako.
But at the place which the Lord thy God choose to place his name in, there thou shalt sacrifice the Passover at even, at the going down of the sun, at the season that thou comest forth out of Egypt.
Ila mahali atakapochagua Bwana Mungu wako apakalishe jina lake, ndipo mtakapochinja Pasaka jioni katika machweo ya jua, kwa wakati kama uliotoka Misri.
And thou shalt roast and eat it in the place which the Lord thy God shall choose, and thou shalt turn in the morning and go unto thy tents.
Nawe umwoke na kumla mahali atakapochagua Bwana Mungu wako, kisha asubuhi yake ugeuke uende hemani mwako.
May the Lord add the blessings to the reading of his word.
Bwana akaongeze baraka katika usomaji wa neno.
Shall we have our seats?
Tukaketi
So this morning,
asubuhi ya leo
as we continue, because we were speaking about the thirst of fellowship last Sunday,
tunapoendelea na somo letu lililokuwa nazo, ile kiu ya ushirika.
that's what we had on Sunday.
Hiyo ndio tulikuwa nayo Jumapili iliyopita,
And we saw that God, man was not created only to serve,
na tukaona mwanadamu hakuumbwa tu ili atumike,
but only to have fellowship with God.
lakini pia awe na ushirika na Mungu.
And there is no way man can serve God properly
Na hakuna jinsi ile mwanadamu anaweza kumtumikia Mungu vizuri Kabla hajakuwa na ushirika na Mungu.
before having fellowship with God. So what comes first is fellowship,
Kwa hivyo kile kinachokuja kwanza ni ushirika, alafu sasa baadaye utumishi.
then service. But we see today, people, they are more in the service
Lakini leo tunaona watu wanakimbilia sana katika utumishi
rather than fellowship.
kabla ya kuwa na ushirika.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
And this morning we want to speak about
Na asubuhi ya leo tungetaka kuzungumza kuhusu
God's revealed place of worship.
mahali Mungu amefunua pa kuabudu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because the prophet has preached some messages
Sababu nabii amehubiri jumbe fulani
about God provided place of worship,
mahali pa Mungu, mahali Mungu amepeana pa kuabudu,
God's chosen place of worship,
mahali Mungu amechagua pa kuabudu,
God's only provided place of worship.
na mahali pa pekee tu pa kuabudu, pa mahali Mungu amepeana.
Blessed be the Lord. And through the prophet, he has revealed the place of worship.
Jina la Bwana. Na kupitia nabii amefunua mahali pa kuabudu.
And that's why this morning, we want to speak about God's revealed place of worship.
Ndio maana asubuhi ya leo tunataka kuzungumza kuhusu mahali Mungu amefunua pa kuabudu.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja,
Because this is the problem that we have today.
kwa sababu hii ndiyo ile shida tunayo siku ya leo.
Unless you know where God has revealed
Ijapokuwa ujue mahali Mungu amefunua kwako wewe kumwabudu pale,
for you to worship Him there, you worship Him but in vain.
unamwabudu lakini bure.
Because your sacrifice
Kwa sababu
that will only be accepted if you bring it
dhabihu yako itakubalika tu unapoileta
to the place where God has revealed.
mahali Mungu amefunua.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Now we find this text we are reading in the book of Deuteronomy,
Tunapata somo hili ambalo tunasoma katika kitabu cha Kumbukumbu la Torati,
and Deuteronomy being a Greek word,
na kumbukumbu hilo la Torati likiwa ni neno la Kigiriki, inamaanisha sheria mbili.
it means two laws. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Deuteronomy is a Greek word
Hii neno Deuteronomy ni neno la Kigiriki ambayo inamaanisha sheria mbili, na Mungu anazo sheria mbili.
that means two laws. And God has two laws. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
One of the laws is the law of life
Moja wapo ya zile sheria ni ile sheria ya uzima kwa wale wanaotii neno lake.
to the obedience of his word. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And the other law is the law of death
Na sheria nyingine ni sheria ya mauti kwa wale wasiotii neno lake.
to the disobedience to his word. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And also God, hallelujah, he gave one law at the Mount Sinai through Moses.
Na pia Mungu, haleluya, alipeana sheria moja pale katika mlima Sinai kupitia Musa.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja, na akapeana bado sheria nyingine pale katika mlima Kalvari ya Yesu Kristo, kwa sababu tutaona
And he gave another law on Mount Calvary through Jesus Christ. Because you'll find Moses went on the Mount of Sinai
Musa alienda katika mlima Sinai kupewa sheria na Mungu, na akadumu pale siku 40 usiku na mchana.
to be given laws by God. And he stayed there 40 days and nights. And when he was coming down, he find people, they are now worshiping other gods.
Na wakati alipokuwa anashuka alipata watu. Sasa watu washaingia katika kuabudu vitu vingine, miungu mingine.
Are we together?
Tuko pamoja?
Until Moses was very, very angry, and he broke the table
Hadi Musa akawa na ghadhabu sana na akavunja zile vibango, vile vibango vya sheria.
of the commandments. Blessed be the Lord. Are we together?
Kwa pamoja.
And it happened the same to the Lord Jesus Christ.
Na ilifanyika vile vile hata kwa Yesu Kristo.
He went onto the mountain, fasted 40 days.
Alienda pale mlimani akafunga kwa siku 40.
Hallelujah. And when he came from the mountain,
Haleluya. Na wakati alipotoka katika mlima akasema,
he said, I never came to break law,
sikuja kuvunja sheria, lakini nilikuja ili nizitimize.
but I came to fulfill it. It is written.
Imeandikwa.
Hallelujah.
Haleluya.
Are we together?
Tuko pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen. It is written, if a man hates his brother,
Imeandikwa, kama mwanadamu atamchukia ndugu yake,
okay, see, it is written,
inasema imeandikwa,
don't kill.
wewe usiue.
And he said, if a man hates his brother without any cause, he has killed.
Akasema kama utamchukia ndugu yako bila sababu yoyote, wewe tayari ushaua.
Bwana asifiwe sana. It is written.
Praise the Lord. Imeandikwa.
You should not do adultery.
Usifanye usherati.
But if a man looks upon a woman to lust after her, he has already committed adultery in her heart, in his heart.
Lakini kama wewe ukimtazama mwanamke na umtamani, tayari ashasherati katika moyo wake.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
This is Jesus Christ, hallelujah, coming down, fulfilling the law on the Mount Calvary, so that he may bring,
Huyu ni Yesu Kristo. Haleluya. Akishuka chini, akitimiza zile sheria ambazo akiwa pale mlimani Kalvari ili alete, haleluya, ile sheria mwanadamu.
hallelujah, the law of life to mankind. Blessed be the Lord.
Haleluya.
And also God has two covenants.
Hata pia Bwana anazo agano mbili.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The one he made with Adam, the first man on the earth.
Moja aliyopeana na Adamu na Abrahamu,
Adam.
moja aliyopea Adamu,
Pair Adam. Hallelujah. The first man on the earth.
yule mtu wa kwanza duniani,
And it was a covenant with conditions.
na ilikuwa ni agano ambayo ilikuwa na masharti.
Blessed be the Lord. That Abraham, when you do this,
Jina Bwana, Adamu, utakapofanya hivi, mimi Mungu nitafanya hivi.
I, God, I will do this. So in this covenant, man had a part of doing something in it.
Kwa hii agano sasa mwanadamu alikuwa na sehemu ya kutekeleza ndani yake,
And also God had a part in that covenant.
na hata pia Mungu alikuwa na sehemu ya kutekeleza katika ile agano.
Blessed be the Lord. Are we together?
Kwa pamoja na chochote Mungu alikuwa afanye,
And whatever God was to do, he depended upon what man will do.
alikuwa anategemea kile mwanadamu atafanya, na mwanadamu
And man failed to be faithful in his part.
akashindwa kuwa mwaminifu kwa sehemu yake.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And God introduced another covenant
Na Mungu akaleta agano jingine kupitia Abrahamu.
through Abraham. And this now covenant was unconditional covenant.
Na sasa hii agano ilikuwa ni agano lisilo na masharti.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
This was a covenant that God never depended on what Abraham will do.
Hii ilikuwa ni agano ya kuwa Mungu hakutegemea kile Abrahamu angetenda.
God depended upon himself.
Sasa Mungu alijitegemea yeye mwenyewe.
It is not upon what you are doing.
Sasa si kile utakachofanya, kile mimi nitakachofanya Abrahamu kwa sababu yako.
It is upon what I'm going to do, Abraham, because of you. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
Hallelujah.
Haleluya.
I have already done it.
Nishaitekeleza.
Hallelujah. And that's why in that covenant,
Haleluya. Ndio maana katika ile agano
Abraham could lie,
Abrahamu angesema uongo
and God could not see the lie of the Abraham.
na Mungu hangetazama uongo wa Abrahamu.
Because it's not upon what Abraham is going to do.
Sasa ni kwa sababu si kile Abrahamu atafanya.
Hallelujah. It is upon what God himself is going to do.
Haleluya. Ni kuhusu kile Mungu mwenyewe atakachofanya.
It is upon what God himself has already done.
Ni kuhusu kile Mungu mwenyewe ashatenda.
Hallelujah. And the prophet, that message of God's provided place of worship, 650425.
Haleluya. Na nabii katika kile ile ujumbe ya pahali Mungu amepeana pa kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, paragraph 31.
Aya ya 31.
Listen to this.
Sikiza hii.
God gave the covenant to Abraham. That is before that one.
Sasa Mungu alipeana agano kwa Abrahamu,
No strings tied to it
hakuna chochote kinachoshikilia pale, yoyote isiyo na masharti.
at all. Unconditional. Not I will.
Si ati mimi nitafanya, nishafanya, nishaitekeleza.
I have already done it. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sio kwamba nitafanya ama nitakuja kufanya.
It's not that I will or I have.
Hallelujah. But I have already done it.
Hallelujah. Lakini nishaitekeleza.
Blessed be the Lord. And the prophet, paragraph 31, he says, and that is the law that Christians must live by.
Jina la Bwana libarikiwe. Na katika aya 31 anasema, na hiyo ndiyo sheria, hiyo ndiyo ile sheria ya sisi wa Kristo tunafaa kuishi kwayo.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That is the law that a Christian must live by.
Hiyo ndiyo sheria ambayo Mkristo anafaa kuishi nayo.
It is not what we do ourselves,
Si kile sisi tunafanya wenyewe,
but what he has done for us.
lakini ni kile yeye ashafanya kwa ajili yetu.
Christ has already been sacrificed.
Kristo tayari ametolewa dhabihu, na si eti itafanyika, ashafanyika,
Not he will be. He has been. It is a finished product.
jambo ambalo lishakamilika.
Hallelujah. It Is a finished product.
Haleluya. Ni jambo ambalo lishakamilika.
He lived, he died, he rose again, ascended up to heaven, has come back in the form of the Holy Ghost.
Aliishi, akafa, akafufuka tena, akapaa juu mbinguni, asharudi tena chini kwa umbo la Roho Mtakatifu.
So it is a finished work.
Kwa hivyo ni kazi ishakamilika.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
It is a finished work with God.
Kazi ambayo imekamilika na Kristo asiyejua dhambi akafanyika dhambi yangu, akafanyika dhambi yako, ya kuwa mimi nikasimame kwa nafasi yake.
Christ, knowing no sin, became my sin, became your sin, that I might stand in his place. He took my place.
Akachukua nafasi yangu, mimi nilikuwa ndani yake pale Kalvari.
I was in him. At Calvary, when he died, there I must die with him to live, because the law of sin and death is in the body.
Wakati alikufa pale, lazima ningekufa pamoja na kuishi, kwa sababu sheria ya dhambi na kifo hii ndani ya mwili.
You have to die to be reconciled to him.
Unafaa ufe ili ukarejeshwe ama ukaunganishwe tena na yeye.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
The law of death and life,
Sheria ya kifo na mauti na uzima sasa hii ndani yako.
it is within your body. Bwana asifiwe sana. That is why we depend on dead things.
Ndio maana tunategemea vitu ambavyo vimekufa. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
We depend on dead things. That's why whatever you eat,
Ndio maana chochote unachokula ili uishi
for you to live, must die.
lazima kife kwanza, sababu lazima ufe.
Because you are to die. Bwana asifiwe sana.
Amina.
And that's why when we sleep, we do rehearsal of death.
Ndio maana wakati tunalala sasa, hiyo ni ile kujifunza ama ni ile kujitayarisha ama unajitayarisha kwa ajili ya kifo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why when you wake up in the morning,
Ndio maana wakati tunaamka asubuhi, ulilala vizuri, lakini asubuhi marafiki yangu,
you slept flesh. But in the morning, my friends, you are bringing a very bad smell from your mouth.
mdomo unatoa uvundo,
Even you don't like the smell yourself.
hata unasikia sipendi.
You wonder, is it me?
Unashangaa kweli ni mimi?
Because you are half dead at night.
Kwa sababu ulikuwa umekufa nusu usiku.
Bwana asifiwe sana. Are we together?
Pamoja.
The law of death and the law of life is in your body.
Ile sheria ya kifo na sheria ya uzima iko katika mwili wako.
Bwana asifiwe sana. That is why when you are young, you eat food, you get a lot of muscles, you become so big.
Praise the Lord. Ndio maana wakati wewe ni kijana, unakula chakula, unakuwa na nguvu, unakuwa unanenepa.
But when you reach from 25 and above, you eat the same food.
Unapofika miaka 25 unakula ile ile chakula.
Hallelujah.
Haleluya.
But you are growing weaker and weaker.
Sasa unaendelea kuwa mdhaifu na dhaifu.
The same food you ate and you became big with a lot of strength.
Ile ile chakula ulikula na ukanenepa na ukuwa na nguvu mingi, haukubadilisha chakula.
You never change the food. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But now you are growing weaker and weaker.
Lakini sasa umeanza kudhoofika.
Hallelujah. The prophet says it is the law of death that has started to work in your body.
Nabii anasema sasa hapo ndipo sheria ile ya kifo inaanza kufanya kazi katika mwili wako.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because God has two laws and they are tied in this body.
Sababu Mungu anazo sheria mbili na zimeshikana ndani ya mwili huu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Now, everyone has got a place he goes for worship.
Sasa kila mmoja anayo sehemu ambayo anaenda kwa kuabudu, na kila mmoja anayo sehemu
And everyone has got a place where he wants to be identified with.
ambapo anataka ahusianishwe nacho.
Bwana asifiwe sana. For worship.
Praise the Lord. Kwa ajili ya kuabudu.
Everyone.
Kila mmoja,
Bwana asifiwe sana.
praise the Lord, anayo sehemu
Has a place. May it be a shrine, because the thirst of fellowship,
hiyo ni katika, kwa sababu ile kiu ya ushirika, ile ushirika ambayo inaleta kuabudu.
the fellowship that brings worship, Bwana asifiwe sana, that thirst is in every man.
Haleluya. Sasa hiyo kiu iko ndani ya kila mmoja.
That is what we said.
Ndio hiyo ndio.
And God created man that way.
Na Mungu alimuumba mwanadamu katika njia hiyo.
And that's why every man, everyone has a place for worship, where he goes for worship.
Ndio maana kila mwanadamu, kila mmoja wetu anayo sehemu ambapo anaenda kwa kuabudu.
May it be a shrine, a denomination, a synagogue, a mosque, a mosque.
Iwe ni katika chochote mahali, makanisa, misikiti, hekalu, mambo kama haya, katika huko msituni, makanisani, Kila mmoja anayo sehemu, haleluya,
Bwana asifiwe sana, churches. Blessed be God. Everybody has a place. Hallelujah. Where he identifies himself with worship.
mahali anajihusisha na kuabudu.
Blessed be the Lord.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
Everyone has that place.
Kila mtu anayo sehemu.
And the prophet says, everyone thinks by going there
Nabii anasema, na anasema kila mmoja anawazia kwa kuenda pale kuabudu,
to worship, they have done a service to God.
ati sasa wametekeleza ibada kwa Mungu.
Even those who are worshiping, they worship cattle.
Hata wale ambao wanaabudu ng'ombe, praise the Lord, kwa kuenda pale na kuabudu ile ng'ombe, ndani mwao
Bwana asifiwe sana. By going there and worshiping that cattle, in them, they have done a service before God.
wao wamefanya ibada ama wamefanya jambo ama wametumika kwa Mungu.
Like this morning, everybody has gathered everywhere.
Kama asubuhi ya leo watu wengi wamekusanyika, wameenda katika makusanyiko tofauti tofauti.
Many people, they have gone to various gatherings. Even us, we have gathered here.
Hata sisi tumekusanyika hapa
Bwana asifiwe sana. For worship.
kwa kuabudu.
Bwana asifiwe sana. And from here, we go home feeling good that we have done a service for God.
Praise the Lord. Na kutoka hapa tunaenda nyumbani ya kuwa tumefanyia Mungu ibada.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Tuko pamoja?
But listen to what the prophet says.
Lakini sikiza vile nabii anasema.
I never captured the paragraph,
Sikuguza, sikupata ile aya, lakini iko pale.
but it is there. But still, the bad part of it,
Lakini bado ile sehemu mbaya yake
that each one thinks that his group is the only group that is going to heaven.
ya kuwa kila mmoja anawazia ya kuwa ati kikundi chake ndicho kikundi cha pekee ambacho kinaenda mbinguni.
Are you getting that?
Je, unaiona hiyo?
Bwana asifiwe sana. Now, whoever worships cattle,
Praise the Lord. Sasa yule ambaye anaabudu ng'ombe,
he thinks in himself, unless you worship cattle like him,
yeye anawazia ndani yake, isipokuwa wewe uabudu ng'ombe vile mimi naabudu.
brother, you can't go to heaven.
Sasa ndugu, wewe hauna sehemu mbinguni.
And the problem, that is the bad part of it.
Sasa nabii anasema hiyo ndio ile sehemu ambayo ni mbaya. Kwa hiyo, praise the Lord,
Bwana asifiwe sana. Those who go to the mosque,
wale ambao wanaenda katika misikiti wanawazia
they think unless you join them to go to the mosque,
isipokuwa uunganike nao katika misikiti, praise the Lord, wewe hauna sehemu mbinguni.
Bwana asifiwe sana, you can't go to heaven. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are you getting the picture?
Je, unaona hiyo picha?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Those who go to churches, different churches, they think unless you worship in their church,
Wale ambao wanaenda makanisani, makanisa tofauti, wanawazia isipokuwa uabudu katika makanisa hayo.
hallelujah, you are not going to heaven.
Haleluya. Sasa wewe hauna sehemu mbinguni.
They are the only one who are going to heaven.
Wao pekee ndio wanaendao mbinguni.
That's how they think.
Vile wanawazia, hivyo ndivyo wanawazia kwa pamoja.
Bwana asifiwe sana. Are we together? And that is the bad part of it.
Sasa hiyo ndio ile sehemu mbaya na jambo hilo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That even us we can think, unless people they come and worship with us,
Hata sisi hapa tunawazia, isipokuwa watu waje waabudu nasi.
they are not heavenly connected.
Sasa hao hawajaunganika na mbinguni.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
We should erase that kind of a thinking,
Sasa hiyo ni mawazo ambayo tunafaa kufutilia kabisa katika mawazo yetu, kwa sababu tunaenda kupata
because we are going to find the revealed place of God's worship
mahali Mungu amefunua pa kuabudu.
is not in any church in this world.
Sasa hiyo si kwa kanisa lolote hapa duniani.
And that's why every one of us, we must go in that revealed place.
Ndio maana kila mmoja wetu lazima, kila mmoja wetu tuende mahali hapo Mungu ambapo amepafunua.
Because today it is not a hidden place.
Sasa kwa sababu leo
It is a revealed place.
si mahali ambapo pamefichika, ni mahali ambapo pamefunuliwa.
Hallelujah.
Haleluya.
So we know better where we can bring our worship, where we can have a true worship.
Sasa kwa hivyo tunajua bora mahali pa kupeleka ibada zetu, mahali tutakuwa na kuabudu kwetu kuzuri kweli.
Blessed be the name of the Lord. Are we together?
Pamoja.
They think that the only group that's going to heaven.
Wanawazia ndicho kikundi cha pekee kiendacho mbinguni.
Listen, and it is the only one
Sikiza, na ni ile tu ya pekee
that God is represented in.
ambacho Mungu amehusishwa ndani.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Yeah, unless you come to our church,
Sasa ndugu, usipokuja kanisani mwetu,
there is no other place where there is God.
hakuna mahali pengine kuna Mungu.
We are the people that we are representing God.
Sisi ndio watu ambao tunawakilisha Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And This one, this spirit has also invaded
Na jambo hili, roho huyu pia ashaingilia
in this message.
katika ujumbe huu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja,
Has also invaded in this message.
ashaingilia hata katika ujumbe.
That is why people, instead of going to the revealed place of worship,
Ndio maana badala ya watu kwenda mahali ambapo Mungu amefunua kwa kuabudu, sasa wanataka wao
they want to be identified with the churches. Na makanisa.
wajitambulishe na makanisa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
I'm telling you, don't go to that church.
Akwambie, usiende katika kanisa hilo, usiende kwa kanisa lile.
Don't go to that church. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You must only come to our church.
Anakwambia lazima tu uje katika kanisa letu.
Brother, I want to tell you, that is not a right spirit.
Ndugu, nataka nikwambie sasa, hiyo si roho ambayo inafaa.
And whoever says that way,
Na yoyote anayesema hivyo hana ufunuo ya mahali.
he doesn't have the revelation of the place where God himself has given or revealed for the worship.
Sasa mtu huyo hana ufunuo wa mahali Mungu amefunua kwa ajili ya kuabudu.
That is why even our prophet told us, if where you are,
Ndio maana nabii alituambia ya kuwa mahali ulipo
there is no message church,
hakuna kanisa la ujumbe, kunazo kanisa nyingine.
there are other denominations, he tells you, don't stay at home.
Sasa anakuambia wewe usikae nyumbani, enda pale kanisani, au abudu pamoja nao pale.
Go to that church. Worship God there. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Eat flesh.
Wewe kula nyama, tupa mifupa kando.
Put bones aside. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Because there is a revealed place of worship.
Kwa sababu kunayo sehemu iliyofunuliwa ya kuabudu.
Oh my, blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja na yote
And all is somebody's certain group.
na kikundi cha mtu fulani.
I thought this afternoon and this morning would be good time to settle that.
Na dhuhuri ya leo na asubuhi ya leo ingekuwa ni wakati mzuri wa kutuliza hiyo.
Because the prophet said, when he was moving around,
Nabii anasema wakati alikuwa anaenda
he could go and ask people, are you a Christian?
angeenda ulize watu, je, wewe ni Mkristo?
Could say, no, I am a Methodist.
Seme, mimi ni Methodist.
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
I am a Baptist.
Mimi ni Mbaptisti.
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
I am a Catholic.
Mimi ni Mkatoliki.
Are you a Christian?
Wewe ni Mkristo?
I am this and that.
Mimi ni hili, mimi ni lile.
Bwana asifiwe sana.
Amen. Jina la Bwana libarikiwe.
People identifying themselves
Watu wakijitambulisha na makanisa yao.
with their churches. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And it is the same spirit which is cropping in the message.
Na ni roho yule yule ambayo inaingia katika ujumbe.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja.
The same spirit in the message.
Hiyo hiyo roho katika ujumbe.
That's why also in this message, we have many groups.
Ndio maana hata katika ujumbe huu tunazo vikundi vingi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And every group thinks they are the right ones.
Na kila kikundi kinawazia ati sisi ndicho kikundi kilicho sawa.
And you know, we are not also excluded.
Na unajua pia hata sisi hatujawekwa kando.
That's why we want to kick out these demons.
Ndio maana tunataka tuitupilie mbali ama tuipige teke huku
Bwana asifiwe sana. Until we remain with the pure word of God alone.
hadi tubaki na neno safi la Mungu,
That there is nothing of this church that you are going to carry.
ya kuwa hautabeba jambo kama hilo tena.
Hallelujah.
Haleluya.
Nothing of this church that will identify yourself with.
Hakuna jambo la kanisa hili utajitambulisha.
You will only always identify yourself with nothing but the word of God alone.
Sasa itabaki tu wewe ujitambulishe na jambo la pekee ambalo ni neno la Mungu pekee.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja anasema, sikiza hii ndugu,
And he said, now listen to this brother. Because today,
sababu leo
this is what is happening.
hii ndilo jambo ambalo linafanyika.
People, they have attached the name of God in their churches.
Watu sasa Ama wameishikisha ama
Wamebandika.
wameibandika jina la Yesu kwa makanisa yao.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But where we have read,
Lakini mahali tumesoma, Mungu mwenyewe anasema, haleluya,
God himself said, hallelujah, you will only sacrifice your offering.
wewe utapeana tu dhabihu yako.
Hallelujah. You will kill your sacrifice
Haleluya. Wewe utaua ile dhabihu yako mahali tu,
in the place where I, God, I will choose and put my name in there.
mahali mimi Mungu nitachagua na niweke jina langu pale.
Bwana asifiwe sana. That is the place that will come to worship me.
Hapo ndipo mahali ambapo utakuja kuniabudu.
That is the place that you will bring your sacrifice.
Hapo ndipo mahali ambacho wewe utaleta dhabihu yako.
Bwana asifiwe sana. So it is the place where God himself will put his word.
Kwa hivyo ni mahali Mungu mwenyewe ataweka neno lake.
But today, people are attaching God's name with their churches.
Lakini leo watu wanabandikilia jina la Yesu.
These are two different things.
Hizi ni mambo mawili tofauti.
Men are attaching the name of the God in their church,
Wanadamu wakibandikilikia jina la Mungu katika makanisa yao, na Mungu mwenyewe akiweka jina lake mahali pa kuabudu.
and God himself putting his name in the place of worship. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja.
Even today, brother, it is the same thing.
Hata leo ndugu, ni jambo lile lile.
Hallelujah. It is you and me.
Haleluya. Ni wewe na mimi tupate
We find a place where God has chosen and God himself has placed his name there so that we may worship there.
mahali Mungu mwenyewe amechagua, na Mungu mwenyewe ameweka jina lake pale ili tukaabudu pale.
Hallelujah. And today, I'm happy to tell you this, that place is already revealed.
Haleluya. Leo kuna furaha kuambia hiyo sehemu tayari ishafunuliwa.
Hallelujah. It is already revealed.
Haleluya.
And that's why, oh my, Bwana asifiwe sana.
Ishafunuliwa. Ndio maana praise the Lord.
That is the place you and me,
Ndio maana hapo ndipo mahali wewe na mimi tunafaa tuende tukaabudu.
we should go and worship. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
In paragraph 650, give us paragraph 50 for that message. Listen to this.
Katika aya ya 56
50, 56.
ya 50,
Bwana asifiwe sana.
praise the Lord.
See what the prophet says. Many people have attached the name of God in their churches.
Watu wengi wamebandikilia jina la Mungu katika makanisa yao.
Now we find out
Sasa tunaona
there's many claim
kuna wengi wanaodai
that they have the place.
ya kuwa wanayo mahali, wanayo sehemu,
But what they are doing is claiming.
lakini kile wanafanya ni kudai.
You know, claiming and possessing are two different things.
Najua ile kudai na kumiliki ni mambo mawili tofauti.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Many claim that there is many that claim that they have the place.
Wengi wanadai ya kuwa wanayo sehemu au wanao mahali.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
God's name is in their place.
Ya kuwa jina la Mungu liko katika mahali pao.
Are you getting the picture?
Unaona hiyo picha?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
God's place in there, it is God's name, it is in their place.
Yati jina la Mungu liko katika sehemu yao.
Ndugu, huko wewe unapotea.
Brother, there you are. Ah, you're lost.
Eh? Huyu ni mtu anajaribu kukuambia jina la Mungu, Bwana asifiwe sana, liko mahali petu.
This is somebody who's trying to tell you that the name of Jesus, the name of God is in our place.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Usiende hiyo kanisa.
Don't go to that church.
Bwana asifiwe sana. Ni watu wanajaribu kumaanisha jina la Mungu liko kanisani mwao.
People trying to mean that the name of God is in their churches, in their place.
Their place. But you see, they put God's name in there.
Lakini unaona, wao wenyewe wanajiwekea jina la Mungu pale,
It is not God putting his name.
na si Mungu akiweka jina lake pale, ni wao
It is them putting the name of God there.
wakiweka jina la Mungu pale,
And the word of God is eternal.
na neno la Mungu ni la umilele.
Whatever he says, he must bring it to pass.
Chochote anachosema lazima aitekeleze.
And he is the one who said, the place where I Will choose.
Na ni yeye alisema Alisema ni mahali mimi Mungu nitachagua.
Hallelujah.
Hallelujah.
And I will put my name there.
Na mimi Mungu nitaweka jina langu pale.
Not you will put his name.
Si ati wewe utaweka jina lake pale.
He will put his name there.
Ni yeye mwenyewe ataweka jina lake pale.
That is the place for us to go and worship.
Hapo ndipo mahali tutaenda kuabudia.
He said there's a lot of difference.
Anasema kuna tofauti kubwa sana.
Catch this. Between somebody putting there,
Kuna tofauti kubwa sana kati ya mtu kuweka jina pale
between God putting his name there and somebody putting there
na Mungu kuweka jina lake pale na mtu ama mtu mwingine kuweka jina lake pale.
his name there.
Jina lake pale.
We must remember that God said he would put.
Lazima tukumbuke Mungu alisema yeye ndiye atakaye.
I have put my name.
Nishaweka jina langu.
I will put my name.
Nitaweka jina langu.
My name in this place.
Jina langu mahali fulani.
And that is the place that I chose and have chosen that people should worship.
Na hapo ndipo mahali mimi nimechagua na nimechagua mahali watu wanafaa kuabudia. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That is the place that God himself has chosen
Hapo ndipo mahali ambapo Mungu mwenyewe amechagua ili ukaende ukaabudu pale.
that we may go and worship there. Hallelujah. And that's why we are calling it the God's revealed place of worship.
Hallelujah. Ndio maana tunapaita pahali pa ambapo Mungu mwenyewe amefunua pa kuabudu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja, pamoja.
Are we together? Listen to what he says in paragraph 56.
Sikiza vile anasema katika aya ya 56.
He says this.
Anasema hivi.
And this in view,
Na hii katika kuonyeshwa
we could not attach
hatungeweza kubandikililia
any church in this world, in the world today,
kanisa lolote katika dunia leo, dini yoyote, sehemu yoyote kama ile, hatungeweza kubandikilia sababu haikuwa hivyo.
any denomination, any place like that. We could not attach it because it isn't so. We put Christ's name upon a building.
Tunaweka ati jina la Kristo kwa jengo fulani,
Call it the churches of Christ.
tuziite makanisa za Kristo na hii na lile ama lingine.
And this and that of the other. That doesn't make it so.
Hiyo haifanyi kuwa hivi, haiwezi, hiyo haiwezi kabisa.
That doesn't do it at all. But when God puts his name
Lakini wakati Mungu anaweka jina lake kwa jambo fulani, sasa hiyo ndio inaifanya iwe.
in something, that is what he does. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's why he said in paragraph 57
Ndio maana anasema katika aya ya 57
that now there is nothing in the Bible that would type our modern organization
hakuna chochote kwa Biblia ambacho kinaweza fananishwa na mifumo hii yetu ya kisasa isipokuwa nini?
except what? Babylon.
Babeli.
I don't know whether you are getting this.
Sijui kama unaipata hii.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Call the church whatever name you want to call it.
Wewe iite kanisa majina ambayo ungetaka kuita.
Even in this message, the only type we can have of our modern churches today in the Bible,
Hata katika ujumbe huu. Ile mfano tu ambao tunaweza kupata
makanisa yetu leo kwa Biblia, hallelujah, is Babylon.
makanisa yetu leo katika Biblia ni Babeli.
And you know Babylon means confusion.
Unajua Babeli inamaanisha mchafuko.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's why we see a lot of confusion
Ndio maana tunaona michafuko mingi hata ndani ya ujumbe.
even in the message. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because there are these who claims that, the others claims this, others claims that.
Kwa sababu kuna hao ambao wanasema hivi, hao wanadai hivi, wengine wanadai vile.
And the prophet says that is the only type in the Bible of our modern organization.
Nabii anasema sasa hiyo ndio ile mfano tu katika Biblia
And he says organized religion.
ya miungano ya kisasa,
Organized religion. Dini ambazo zimeungana.
dini ambazo zimeungana, ni
And he says it is because, sister, tuendelee hapo. It is because it was founded by Nimrod.
kwa sababu ilifanyika na Nimrodi.
And Nimrod was a man.
Na Nimrodi alikuwa ni mwanadamu.
Bwana asifiwe sana. So it is man's theory,
Praise the Lord. Sasa ilikuwa ni ile kithiolojia ya mwanadamu, si neno la Bwana la Mungu.
not God's word. Bwana asifiwe sana. And that's what and a false Unity amongst religious people.
Na ni ile unganiko wa
Muungano wa kulazimishiwa. Bwana asifiwe sana. Muungano wa kulazimishiwa.
muungano wa kulazimishiwa kwa madini,
Blessed be the name of the Lord. Among religious people.
kwa dini ama kwa watu wa kidini.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Sababu wengi kwa mapenzi yangu, kama ingekuwa mapenzi yangu
If it was my will, I would not be here.
singekuwa hapa, ningekuwa mahali fulani.
I would be somewhere else.
Sababu ni kitu umelazimishiwa.
Because it is something that has been forced.
Bwana asifiwe sana. But as long as we are in Christ, in Christ there is liberty, brother, sister.
Praise the Lord. Lakini mradi tu ndani ya Kristo, ndani ya Kristo kuna uhuru.
There is no forcing things.
Hakuna pa kusukuma mambo.
Things they normally come automatically.
Mambo tu inakuja yenyewe.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because you don't do your will.
Kwa sababu wewe hufanyi mapenzi yako.
You don't do the will of a man.
Haufanyi mapenzi ya mwanadamu.
You are doing the will of God.
Wewe unafanya mapenzi ya Mungu.
And his yoke is easy to carry.
Na nira yake ni rahisi kubeba.
Nira yake. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why he says, come unto me, all ye who are heavy laden, because my yoke is not heavy.
Ndio maana anasema njooni kwangu nyote mliolemewa na mizigo. Kwa sababu nira yangu si nzito, ni rahisi kubeba.
It is easy to carry. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
But today, because of forced unity, people are so burdened.
Leo kwa sababu ya maunganisho ya kulazimishiwa, watu wamebebeshwa mizigo.
Bwana asifiwe sana. You find men's hearts are so heavy.
Praise the Lord. Unapata mioyo ya wanadamu ni mizito sana.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
They are so burdened because they are not going according to the will of God.
Ni mzito sana kwa sababu sasa waendi kulingana na mapenzi ya Mungu, wanafanya kulingana mapenzi ya mwanadamu.
They are going according to the will of man. They are not there to please their creator.
Hawayuko pale wampendeze muumba wao, sasa wako pale wampendeze mwanadamu mwenzao.
They are looking to please another man. But in this kingdom, in this revealed place of worship, this is a place where you undermine every other man.
Lakini katika ufalme huu, lakini katika sehemu hii ambayo Mungu ametulia, ni mahali pa wewe unaweka kando kila mwanadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Unashusha chini every other man.
Unashusha chini kila mwanadamu na unamuinua Kristo, kwa sababu yeye mwenyewe anasema, mimi nikiinuliwa
But you lift up Christ. Because himself he said, if I will be lifted, I will draw all men unto me.
nitawavuta wanadamu wote kwangu.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja.
And that's what the creeds and our denomination do today.
Ndio maana
Force unity.
zile zinafanya leo kulazimishia watu miungano.
You either belong to this,
Wewe ni labda ukuwe wa hii, uwe wa huku, ama uko nje.
uwe wa huku, or you are out. And we are now, and we are coming now, as we can see, to a forcing all into one great unity of it.
Na sasa tunakuja vile tunavyoona ya kusukumililia ama kulazimishishia watu kwa kitu ama kwa jambo moja kuu ya ungano.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting that?
Je, unapata hiyo?
Oh, now, as long as it's not God who has planted it,
Sasa hivi kama mradi, kama si Mungu ameipanda, ataing'oa.
he will pluck it out. Bwana asifiwe sana. And very soon, we will either have the mark of the beast,
Praise the Lord. Na hivi karibuni itakuwa ni labda upate ile alama ya mnyama, chapa ya mnyama, ama uwe na ile alama ya muhuri wa Mungu.
or you have the mark, the seal of God. There's no way in between.
Hakuna pale katikati.
And that's why all now are being forced into one great unity.
Ndio maana sasa hivi sasa wote wanasukumililiwa, wanalazimishiwa kuwa katika kimuungano mmoja.
And he says, that is a mechanical made advice by man.
Sasa hiyo ni jambo la ambacho kimebuniwa na mwanadamu na haiwezi ikasimama.
And it can't stand. Hallelujah.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And it can't stand.
Na haiwezi ikasimama.
It is not God's will.
Na hiyo si mapenzi ya Mungu,
It is not God's program.
si mipangilio ya Mungu.
No matter how people try to say it, it is not.
Haijalishi watu wataisema kwa njia gani, hala, haiwezekani, haiwezekani.
It can't be. It is impossible for it to be.
Kwa hiyo kuwa
God would not put his name in such thing as that.
Mungu hawezi daima kuweka jina lake kwa mambo kama hayo ambayo yanakana jina lake.
That denies his word. How can God live in something
Inawezekanaje Mungu aishi kwa jambo
that denies his own word?
ambalo jambo hilo linakana neno lake?
He cannot do that.
Hawezi akafanya hivi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Are you getting this thing?
Je, unapata jambo hilo?
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
So many people, they are attaching
Kwa hivyo watu wengi sasa wao ni kubadikilia
the name of God in their churches.
tu ile jina ya Mungu katika makanisa yao.
Hallelujah.
Haleluya.
But God is saying, it will be in a place that I will choose
Lakini Mungu anasema itakuwa ni mahali mimi Mungu mwenyewe nitachagua na niweke jina langu pale.
and put my name there. Hallelujah.
Haleluya.
And today we thank God because that place has been revealed.
Na leo tunashukuru Mungu kwa sababu mahali hapo pamefunuliwa.
Now catch this.
Sasa shika hii.
Hallelujah. Hallelujah.
Haleluya.
Abraham, he never builded an altar for God anywhere.
Abrahamu hakujenga ile madhabahu ya Mungu mahali popote tu pale.
Madhabahu ya Mungu. Bwana asifiwe sana.
Amen.
He was called by God.
Aliitwa na Mungu na hiyo nchi alipewa na Mungu.
And that land he was given by God. But the only place that he builded an altar for God,
Lakini mahali pa pekee ambapo
it is the only place where he met God.
alijenga
Madhabahu.
Madhabahu.
madhabahu kwa Mungu ni mahali Mungu alimfunulia.
Mahali alikutana na Mungu.
Ni mahali Mungu alipatana na yeye.
Read your Bible properly.
Soma Biblia yako vizuri.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Abraham met with God
Abrahamu alipatana na Mungu na Mungu akanena na Abrahamu, na mahali
and God spoke with to Abraham, and that place Abraham made an altar.
hapo Abrahamu akatengeneza madhabahu.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
And in the same place he met with Jacob and he built the same altar.
Na mahali pale pale akapatana na Yakobo. Yakobo akajenga madhabahu.
Blessed be Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And even today, we must know the place where we meet with God.
Hata leo sasa inabidi tujue ni mahali wapi tunapatana na Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because prophet said, God is not in any church.
So nabii anasema Mungu hayuko katika kanisa lolote.
If you are looking God in any church, you are going to miss him.
Kama unamtafuta Mungu katika kanisa lolote, utamkosa.
And he says there's only one place where you go and you seek God, and you will always find him there.
Lakini anasema kuna mahali pamoja, mahali unaenda na unamtafuta Mungu na daima utampata pale.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And he said the only place that you will meet with God is only in his word.
Na anasema mahali hapo, mahali utapatana na Mungu. Basi sasa
Bwana asifiwe sana. Blessed be the Lord.
ni katika neno lake.
So our altar,
Kwa hivyo madhabahu
our sacrifice, we should make it upon the word of God.
yetu, dhabihu zetu tunafaa tuzitengeneze juu ya neno la Mungu.
That's why the word says, offer your bodies as a living sacrifice.
Maana neno lasema peana mili yenu kama dhabihu iliyo hai.
Where will you offer your body?
Utapeana mwili wako wapi?
In the word of God.
Katika neno la Mungu,
Well, blessed be, not in any church.
si katika kanisa lolote.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Not in any denomination.
Si kwa dhehebu lolote, lakini ni kwa neno la Mungu.
But right in the word of God. Because that is the place for you to make an altar for God.
Sababu hapo ndipo mahali pa wewe kutengeneza madhabahu.
Because always when you come to worship in the word,
Kwa maana mahali wakati unakuja kuabudu katika neno, unaabudu katika mahali panafaa, unapatana na Mungu pale.
you worship in the right place. You meet with God there. Because in the beginning was the Word.
So pale mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa ni Mungu, na Mungu, neno alikuwa ni Mungu.
And the Word was with God. And the Word was God. Hallelujah. And this Word which was God, that is where we go to worship.
Haleluya. Na neno hili ambalo lilikuwa Mungu, hapo ndipo tunaenda kuabudu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Are you catching these things?
Je, unanasa jambo hili?
Oh, hallelujah.
Haleluya.
Abraham, he never made an altar for God to come there.
Abrahamu hakufanya madhabahu pale ili Mungu aje pale.
Oh, yes.
No, brother, sister.
La, ndugu dada,
He met with God first.
alipatana na Mungu kwanza na hapo akajenga madhabahu.
And then he built an altar. Hallelujah.
Amen.
And today, people are building altars and they want God to come there.
Haleluya. Leo watu wanajenga madhabahu na wanataka Mungu aje pale.
He will never come.
Hata kuja.
God himself has already built an altar.
Mungu mwenyewe ashatengeneza madhabahu.
And it is for you and me to come in his provided altar, his provided place of worship, that we may worship him there.
Ni kwako mimi na wewe tuje mahali yeye ametengeneza madhabahu ambayo ametengeneza, mahali ambapo yeye ametengeneza pa kuabudu, ili tukaabudu pale.
Bwana asifiwe sana. We can't drag God to our things.
Hatuwezi vuta Mungu kwa mambo yetu.
Yes, please.
Oh my, hallelujah.
Amen.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja
We are on the revealed place. God's revealed place of worship.
tuko mahali Mungu amefunua pa kuabudu.
This means you must first meet with God.
Hii inamaanisha lazima kwanza upatane na Mungu.
Because how can he reveal to you
Sasa anawezaje kufunulia mahali pa kuabudu?
the place of worship if you have not met with him?
Anawezaje kufunulia mahali pa kuabudu kama bado haujapatana na yeye?
And this is the problem that we have, because many people,
Na hii ndio ile shida tunayo, watu wengi hawajapatana na Mungu.
they have not met with God. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why they are building altars for God without revelation.
Ndio maana wanatengeneza madhabahu kwa Mungu pasipo na ufunuo.
I don't know whether you're getting this.
Sijui kama unapata hii.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Oh my.
Umi.
But now we got all those words.
Na sasa tunapata maneno haya yote
It's after talking about the covenant, the laws, and all those things
baada ya kunena kuhusu sheria
that we could use
ambayo tungetumia kwa somo hili kuu
in this great text, which we are familiar with many of them,
ambayo tunahusiana na mengi ya haya
and the great type of scriptures.
na zile mifano kuu za maandiko.
I'm in paragraph 32.
Niko katika ya 32.
This afternoon, this morning,
Asubuhi ya leo
we are confronted with this,
tunapatana na hii ya kwamba
that in the face of all this,
katika maonyesho ya mambo haya yote bado anasema
he still says, there is only one place
kuna mahali pamoja tu
that I will meet you.
ambapo nitapatana na wewe.
Is that place Jomoko?
Je, niulize, mahali hapo ni hapa Jomoko?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Is that place in any church in this world?
Je, ni mahali hapo ni kanisa yote duniani hii?
So it behooves us, Bwana asifiwe sana, we look for that place.
Kwa hivyo inatuhusisha sisi tutafute mahali pale.
Because, brother, we must come here with revelation,
Sasa ndugu, inafaa tuje hapa tukiwa na ufunuo,
not coming as a tradition.
tusije kama tu itikadi ama tamaduni,
I don't know whether you are getting this. Bwana asifiwe sana.
Amen.
With a revelation.
tuje na ufunuo
In the face of all our different theories,
katika
uso.
uso wa tofauti zetu za kithiolojia.
Bwana asifiwe sana.
Kama za
He said we have our Judaism,
tunayo wale wanajiita tuko na Wayahudi,
we have our Mohammedanism, we got all kinds of the creeds and denominations,
wa Muhammad na
churches and so forth.
madhehebu na makanisa,
But yet God said, hallelujah,
lakini Mungu anasema haleluya,
there is just one place that he will meet with you.
kunayo sehemu moja pekee ambapo wewe
All those places,
sehemu hizo zingine zote kila mtu anasema
each one says that he meets in my church.
kuwa nitapatana naye kanisani, na kama uwezi wa kanisa langu hatapatana na wewe.
And if you don't belong to my church, he won't meet you. You just got to be in this group.
Unafaa uwe katika kikundi hiki,
He would meet you there.
hatapatana na wewe pale
Or he would meet you here, nowhere else.
na hata mahali pengine popote, lakini hapo
But there rather. Bwana asifiwe sana.
praise the Lord.
Amen.
Today we have many in the message.
Leo tunao wengi katika ujumbe.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Amen.
Many of them.
Wengi wao,
And we know the message is the truth.
na tunajua ujumbe ndio wa kweli.
This message was brought by God to hand the bride.
Hii ujumbe ililetwa na Mungu kwa ajili ya biharusi.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But with the different theories,
Lakini kukuwa na mafundisho tofauti, haleluya, tunayo sehemu nyingi.
hallelujah, we have many places. Are we together?
Tuko pamoja mahali kwingi,
Many places. Because of different theories. Polygamy,
kuwa kwingi,
one word, revival.
neno neno, ufufuo, hiyo.
Bwana asifiwe sana. There are those who are already in a millennium.
Kuna wale wako tayari ndani ya millennium.
Bwana asifiwe sana. And many other things.
Praise the Lord.
Eight messenger.
Na mambo mengine, mjumbe wa nane.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And all they are telling us, and they tell you, if you don't meet in their place,
Na yote ambao wanatuambia na nakuambia, usipokuwa katika kikundi chao, Mungu hatakutana na wewe.
God will not meet with you. Bwana asifiwe sana.
Amen.
You know, this is the reality of the time that we are living in.
Sasa hii ndio uhalisi ya mambo ambayo tunaishi.
You know, the prophet said, people die.
Na pia anasema watu hufa,
but spirits don't die.
lakini maroho hayakufi.
Bwana asifiwe sana. The spirit that was upon Elijah,
Praise the Lord. Roho ambayo ilikuwa juu ya Eliya wakati Eliya alienda, ilikuja juu ya Elisha.
when Elijah went, it came upon Elisha. The same spirit came to John the Baptist.
Hiyo hiyo roho ikaja katika Yohana Mbatizaji.
The same spirit, Bwana asifiwe sana, came to our prophet.
Roho huyo huyo yule, praise the Lord, ikamjia nabii.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Showing us these spirits, and also the same spirit will visit the children of Israel.
Kionyesha hii roho na itapata wana wa Israeli.
Hallelujah. Revelation chapter 11.
Haleluya. Ufunuo 11.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So men do die, but spirits don't die.
Kwa hivyo watu hufa, lakini maroho hayakufi.
Bwana asifiwe sana. So they'll still tell you, unless you come,
Atakwambia usipokuja, usipoabudu nasi, hauwezi patana na Mungu.
unless you worship with us, you can't meet with God. Bwana asifiwe sana. And listen to this, brother.
Praise the Lord. Sikiza hii ndugu.
Listen to this.
Sikiza hii ndugu.
Never drag anybody here.
Usimvute mtu hapa, usimvute mtu hapa.
Never entice anybody to come here.
Usimvute mtu yote atiaje hapa.
Because this is not God's provided place of worship.
Kwa sababu hii hapa si mahali ambapo Mungu amefunua pa kuabudu.
Because I want also you to come out of this place.
Pia mimi nataka utoke mahali hapa.
I come out of this place.
Nitoke mahali hapa.
We find where God has revealed so that we can gather there and worship Him there.
Tupate mahali Mungu amefunua ili tukusanyike pale, tuabudu pale.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
We better remain two.
Afadhali tubaki wawili, lakini Mungu ako nasi.
But God is with us. Because He said, wherever two or three are gathered in my name,
Kwa sababu anasema mahali wawili ama watatu wamekusanyika
not in the name of the church.
ndani ya jina langu, si kwa jina la kanisa, si kwa jina la kanisa, lakini ni kwa jina
Hallelujah. Not in the name of the church, but in my name. There will I be also.
pale nitakuwepo pia.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
And the prophet says, I better have a congregation of three people,
Nabii anasema afadhali niwe na kusanyiko la watu watatu, lakini na zaidi ya Mungu,
but with more of God, rather than having a congregation of 5 million people,
kuliko niwe na kusanyiko la watu milioni 5 na Mungu hayuko.
but God is not there.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Are we together?
Tuko pamoja?
So we don't belong to, because there is that of belonging to.
Kwa sababu kuna hiyo kiu ya kukua ama wewe ni sehemu ya.
Let us direct that thirst in the right place. We belong to Christ.
Acha tukaupeleke hiyo kiu mahali panafaa, kwa sababu tunafaa kuwa katika Kristo.
We belong to Christ.
Sisi ni wa Kristo.
Hallelujah.
Haleluya.
Can I tell you, not even in the message, don't belong to the message.
Acha niwaambie hata jambo lingine, si ati ni kwa ujumbe.
Mimi ni wa ujumbe ndugu.
But I am in the message, brother.
No.
No, no, no.
Hallelujah. In the message there is no life.
Haleluya. Hata katika ujumbe hakuna uzima.
In the message is not the place that God has revealed for you to worship Him.
This is very, hii inamaanisha sana. Ujumbe si mahali Mungu amefunua wewe kuabudia.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
That's why this message came to reveal the place that God has chosen, and He has put His name there for you and me to worship there.
Ndio maana ujumbe huu imekuja kufunua mahali Mungu amechagua na ameweka jina lake pale kwako wewe na mimi kuabudu pale.
Bwana asifiwe sana. It's like a signboard.
Ni kama kichapio.
Hallelujah. When you meet with a signboard, when you are going in your journey,
Haleluya. Unapopatana na kiangaza ama imeandikwa pale kibao.
and it is written there. Hallelujah. 1 kilometer to Mombasa.
Sasa imesalia kilomita 1 kufika Mombasa.
Are you going to stand in that post and then you say, oh, I'm in Mombasa?
Unaweza simama katika kibao kile useme nimefika Mombasa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
This message is a signboard
Sasa ujumbe huu ni ubao
directing us to Christ.
unaokuonyesha mahali Kristo yuko.
Bwana asifiwe sawa sana.
Praise the Lord.
Hallelujah. So we don't gather in it.
Hallelujah. Sasa sisi hatukusanyiki ndani ya huo.
It directs us that we can gather in Christ.
Inatuelekeza mahali Kristo wako.
Blessed be the name of the Lord.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
And I believe if all of us can have this revelation.
Na naamini sisi wote tukiwa na ufunuo huu,
Because why we can't fellowship together
ni kwa nini Hatuwezi shiriki pamoja ni kwa sababu
It is because we are not walking in the light.
hatutembei katika nuru
Bwana asifiwe sana. And we are not having fellowship with him.
na hatuna ushirika na yeye.
Because having fellowship with him will make you to have fellowship with your brother.
Tukiwa na ushirika na yeye itakufanya uwe na ushirika na ndugu yako. Amina.
It has come all the way. John chapter 1.
Katika Yohana 1, Yohana ya kwanza.
First John. Hallelujah.
Haleluya.
Chapter 1.
Sura ya kwanza, mstari wa kwanza.
Glory be to God.
Jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Verse 5.
Kuanzia mstari wa 5.
Hallelujah.
Haleluya.
This that is the message which we have heard from him, of him,
Na hii ndiyo habari tuliyosikia kutoka kwake na kuihubiri kwenu, ya kwamba Bwana ni nuru na wala giza lolote hamna ndani yake.
and declare to you that God is light, and in him is no darkness at all. If we say
Tukisema ya kwamba tunashirikiana na yeye na tunatembea katika giza, tunasema uongo
that we have fellowship with him and walk in darkness, we lie, do not the truth.
na wala hatuifanyi iliyo kweli.
But if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship one with another.
Bali tukienenda nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi.
I don't know whether you're getting this.
Sijui kama unaipata hii.
If we have fellowship with him, but if we walk in the light, as he is in the light, we have fellowship with one another.
Kama tunaoshirika na yeye, kama tutatembea nuruni kama yeye alivyo katika nuru, twashirikiana sisi kwa sisi.
And the blood of Jesus Christ, his Son, cleanses us from all sins.
Na damu ya Yesu Kristo yatusafisha na dhambi yote.
So when you see we can't have fellowship
Ukiona hatuna ushirika moja kwa mwingine,
one with another, we are walking in darkness, not in the light.
sasa hapo tunatembea katika giza, si katika nuru.
Hallelujah.
Haleluya.
And what is the light?
Na nuru ni nini?
The manifested word of God.
Ni neno la Mungu lililofunuliwa.
That is the light.
Hiyo ndio nuru.
The life of Christ is the light of the world.
Uzima ya Kristo. Uzima wa Kristo ndio nuru ya dunia.
In him was the light.
Ndani yake kulikuwa nuru.
And that light, in him was the life.
Na hiyo nuru ndani mwake kulikuwa na uzima.
And that life was the light of all men.
Na hiyo uzima ilikuwa ndio nuru ya kila mwanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So the light is the manifested word of God in us.
Kwa hivyo ile nuru ni ile neno lililofunuliwa na Mungu ndani mwetu.
So as long as we can have fellowship with one another, it is a clear sign we are not in the life of Christ, which is the life of the world.
Mradi hatuwezi kuwa na ushirika mmoja na mwingine, ni ishara tosha hatuko ndani ambayo ndio nuru ya ulimwengu.
Uzima wa neno.
Praise the Lord.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Pamoja.
And then we find out here that he does have one place.
Na tunapata hapa ya kuwa hana mahali
Just one place. Ako na mahali pamoja.
ya kuwa ako na mahali pamoja, mahali pamoja tu.
And that's why we can't claim that place is here.
Na ndio maana hatuwezi dai ati hiyo sehemu ni hapa.
Bwana asifiwe sana. Can we agree? That place is not here.
Hiyo sehemu si hapa.
Hallelujah.
Haleluya.
Because this place must have been there.
Sababu sehemu hii lazima ilikuwepo na imekuwepo njia yote.
And it has been there all the way through. So the only thing,
So ile jambo la pekee watu ambao walikuwa na abudu mahali pale,
people, they were worshiping in that place when God revealed to them the place.
wakati Mungu aliwafunulia mahali hapo.
Are we together?
Pamoja.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
When God revealed to them that place, they worshipped there.
Wakati Mungu anawafunulia sehemu ile, wanaabudu pale kwa pamoja.
Are we together? The other age, the same.
Kizazi kingine,
So it is not a place that has begun the other day.
si sehemu ambayo imeanza juzi juzi tu,
Because this place is older than all our churches.
kwa sababu sehemu hii ni mzee kuliko makanisa yetu yote.
This place, hallelujah, was even before the foundation of the world.
Sehemu hii, haleluya, ilikuwepo hata kabla ya msingi ya ulimwengu.
This is the place where before we gathered here, before we were manifested here, we came out of that place.
Hii ndio mahali kabla hatujakusanyika huku, kabla hatujadhihirishwa huku, tulitoka mahali pale. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
I don't know whether you're getting this.
Sio kama unapata hiyo.
We never came out of our churches. We came from somewhere.
Hatukutoka katika makanisa yetu, tulitoka mahali.
Oh my.
Haleluya.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja,
Thou shalt sacrifice the sacrifice
Wewe utatoa ile dhabihu
in the place that the Lord thy God shall choose.
mahali Bwana Mungu wako amechagua.
Now he has God chosen a place
Sasa imechaguliwa mahali ambapo anapatana na watoto wanaomwabudu.
that he meets the worshiping children. And they were not to sacrifice anywhere else,
Na hawakuwa watoe dhabihu mahali,
but in that one place.
lakini walikuwa waipeane mahali pale.
So God has a place, hallelujah, for his believing children.
Kwa hivyo Mungu anayo sehemu, haleluya, kwa watoto wake wanaoamini
That they can't sacrifice anywhere else,
ya kuwa hawezi peana dhabihu mahali pengine, lakini mahali pale.
but in that place. Why? Because they know it is the only place where their sacrifice will be accepted.
Nini? Ni mahali pa pekee, ni mahali hii ni ya muhimu sana, kwa sababu ni mahali pa pekee, mahali dhabihu yao itakubalika.
They are sure. Hallelujah.
Haleluya.
As long as we are offering in that place,
Mradi tu tunaipeana mahali pale.
hallelujah, our offering will be accepted before him.
Haleluya. Wako na uhakika ya kuwa dhabihu yao itakubalika.
And if we offer any other place,
Na tukipeana mahali pengine, Mungu hataikubali.
God will not accept it.
Amina.
Blessed be the name of the Lord. Are we together?
Tuko pamoja?
Any other place wouldn't work, would not work.
Mahali pengine haitakubalika.
He had a certain place that he would meet them.
Anayo mahali maalum ambapo atapatana nao, na mahali pamoja tu ni mahali pale anapatana na mwabudu.
And one place alone is where he meets the worshiper. If you are a worshiper, it's only one place.
Kama wewe ni mwabudu, kuna sehemu moja pekee.
So you must go to that place.
Kwa hivyo lazima uende mahali pale.
I must go to that place
Lazima niende mahali pale kama mwabudu.
as a worshiper. Hallelujah.
Praise the Lord.
Now this is beyond traditions of churches.
Hallelujah. Sasa hii ni zaidi ya itikadi au tamaduni za makanisa. That's right.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are you getting this?
Je, unapata hii?
Now, if we can see he has only one place. If we can see he has only one place,
Kama tunaona ako na mahali pamoja pekee na ameifunua hiyo mahali pamoja pekee.
and he has revealed that only one place, the prophet tells us in the paragraph 34.
Na pia anatuambia katika aya 34,
Then if that be true,
na kama hiyo iwe kweli,
we better be very careful
inatubidi tuwe waangalifu
that we find that place.
sana kupata mahali pale.
So God will not allow ignorance.
Sasa Mungu hataruhusu upumbavu kama,
Because many people today, we are just ignorant.
kwa sababu watu wengi hatujali,
Bwana asifiwe sana. Just ignorance.
tuko tu.
Even we go to church just because of ignorances.
Sasa tunaenda tu kanisa kwa sababu hatujali.
You don't mind.
Haujali, hauhusiki.
No, this is very important, brother, sister.
Sasa hii inamaanisha sana ndugu dada,
Because the thirst of fellowship
kwa sababu ile kiu ya ushirika
automatically is there.
kikawaida iko pale,
But the one who gave you that thirst,
lakini yule aliyekupea kiu hiyo
he never told you to quench it anywhere.
hakukwambia uitosheleze mahali popote.
He provided a place.
Alipeana mahali,
Bwana asifiwe sana. He has revealed a place.
ashafunua mahali.
Hallelujah.
Hallelujah.
Where you can go and quench your thirst.
Praise God. Mahali unaweza enda tu na ukatosheleze kiu yako.
Any other place will not quench that thirst.
Mahali pengine haitaweza kutosheleza hiyo kiu.
Bwana asifiwe sana. And that's why even if you come here
Praise the Lord. Ndio maana hata uje hapa
and you don't enter into Christ,
na usiingie ndani ya Kristo, tena nyumbani unasikia kuna kitu nimekosa,
you go home feeling you are not satisfied. Because you never went
kwa sababu haukuenda
deeper into the revealed place of worship.
kwa kilindi, kwa mahali ambapo pamefunuliwa pa kuabudu.
And this place, you don't go as a group.
Na hii sehemu hatuendi kama kikundi,
Because we Gentiles, we are saved as individuals.
kwa sababu sisi watu wa mataifa tunaokolewa kama watu na kama mtu binafsi.
That's why we can gather here and already in the fellowship, but one of us is worshiping in that place.
Ndio maana tunaweza kusanyika hapa na ndani ya ushirika, lakini mmoja wetu anaabudu kwa mahali na mwingine ako tu.
But another one is just here. Kama tunaelewana?
I don't know if we are together.
Bwana asifiwe sana. We are in the same place, sitting in the same church, being preached by the same pastor.
Praise the Lord. Tuko mahali pale, tukikaa kanisani pale, tukihubiriwa na yule yule mhubiri, lakini mmoja wetu ako mahali pale akimwabudu Mungu, lakini mwingine yeye ameketi tu kanisani.
But one of us is already in that place, worshiping the Lord. But the other person is just seated in the church. Oh my, Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why we better be very careful to find that place.
Inatubidi tuwe waangalifu sana kupata ile sehemu, na
I think it behooves us
inatugharimu
as people who know that we are dying.
kama inatufanya tukae kama watu ambao wanakufa.
Bwana asifiwe sana. Tunavyojua sisi ni watu ambao wanakufa and living in a dying race,
Na tunaishi katika kizazi ambacho kinakufa,
living in a dying age,
tukiishi katika kizazi ambacho kinakufa, tukiishi katika nchi ambayo inakufa,
living in a dying nation. We are living under the banner of death.
tunaishi chini ya kinini cha kifo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
It behooves us to be very careful we find that place.
Inatuhuzunisha sana. Tuwe waangalifu sana kuwapata mahali pale.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Amen.
So because this is a matter of death and life.
Sasa hii iko ni kati ya kifo na uzima.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
In the Old Testament, to enter into the Holy of Holies
Katika Agano la Kale, kuingia patakatifu kwa watakatifu ilikuwa ni kifo.
was death. There's only one man who was allowed to enter there.
Ni mmoja tu aliyeruhusiwa kuingia pale, na ni mmoja kwa mwaka, yule kuhani mkuu.
And once a year, the high priest. But now in the New Testament, failure to enter there,
Lakini katika Agano Mpya, kutoingia pale
death.
kifo. Oh God.
I don't know whether you're getting this.
Sijui kama unaipata hii.
Bwana asifiwe sana. So it behooves us
Praise the Lord. Sasa inatugharimu ili tupate mahali na tuhakikishe tumeingia pale.
to find a place and make sure we enter there. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja.
Are we together, church?
Pamoja kanisa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And this world must soon come to end.
Na dunia hii hivi karibuni itabidi iishe.
It can't go much, much longer.
Haiwezi ikaenda sana.
Sin is too deep.
Dhambi imeingia ndani sana.
We agree with that?
Nakubaliana na hiyo?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
It is beyond hope.
Imepita matumaini.
There is no hope for the world.
Hakuna matumaini kwa dunia hii.
It is past that.
Imeshapita hiyo.
And I believe the Holy Spirit is cleaning in the fields.
Naamini Roho Mtakatifu anasaza katika mashamba.
Today is cleaning in the churches.
Anasaza katika makanisa.
Bwana asifiwe sana. The Holy Spirit is cleaning.
Praise the Lord. Roho Mtakatifu anasaza.
Hallelujah.
Hallelujah.
Finding the one.
Ikitafuta moja, huyo mmoja.
That one. Hallelujah.
Hallelujah.
For the hour is fast spent.
Kwa kuwa muda ushaenda sana.
The gospel has been preached to every nation.
Injili ishahubiriwa katika kila nchi.
His isms and things has followed it. Itikadi
Haya itikadi na mambo kama hayo imeifuata.
zimefuata Injili. But yet the gospel has went on just the same.
Lakini injili ishaenda vile vile.
Now, hallelujah.
Hallelujah.
And he says now, at the end time, we see things happening the way they are.
Anasema sasa katika wakati wa mwisho tunaona mambo yakifanyika vile.
There's a great warning among us, the elected people of God.
Kunayo hatari kuu
Capture that, brother.
miongoni mwa wale walioteuliwa wa Mungu.
Like today, God is passing a great warning.
Kama leo Mungu anapitisha onyo kali.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because he has revealed the place.
Kwa sababu tayari ashafunua, na kama ameshafunua mahali,
And if he has revealed the place, why are you not going to worship there?
mbona hauendi kuabudu pale?
That the prophet said, when God does something for man, and man rejects that thing, God asks why.
Ndio maana nabii anasema wakati Mungu anafanya jambo kwa ajili ya mwanadamu na mwanadamu anakataa jambo hilo, Mungu anauliza mbona?
Bwana asifiwe sana. He has revealed the place for you and me.
Praise the Lord.
Amefunua mahali kwa ajili yako na mimi,
The only provided place of worship he has revealed.
mahali pa pekee pa kuabudu amefunua.
And if we are not worshiping there, and we don't gather there for worship, he asks why.
Na kama hatuabudu pale na hatukusanyiki pale kwa ajili ya kuabudu, anajiuliza mbona?
Bwana asifiwe.
Praise the Lord.
And it behooves us to know that
Na inatuhuzunisha ama inatugharimu kujua hilo,
not somebody's theory,
na si fundisho la mtu fulani,
but to know what is truth.
lakini kujua ni lipi lile lililo la kweli.
What the Bible says is the truth.
Kile neno linasema ni kweli,
Because it will be too late one of these days for us.
sababu itakuwa imepita ama itakuwa imechelewa
And this may be the day.
na hii inaweza kuwa ndiyo siku.
So let's take a real consideration of what God has said.
Acha tukachukue na uangalifu sana kile Mungu amesema.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Time is fast spent.
Muda ushayoyoma.
So we need to be in a deep consideration.
Inafaa tuwe katika kuwazia ama kuwa kwa uangalifu sana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Tuko pamoja?
We need to be very careful.
Inafaa tuwe waangalifu sana, kwa sababu kunayo tahadhari kwa walioteuliwa.
Because it's a warning to the elected. Because the prophet says, I'm not against your denominations.
Nabii anasema mimi siko kinyume na dhehebu yenu.
Because there are good people in those denominations.
Kwa kuna watu wazuri katika dhehebu.
I am against the systems that are in the denominations.
Niko kinyume na mifumo ambayo iko katika mifumo.
Blessed be the Lord. And even today, the Spirit of God will be against the systems.
Hata leo Roho wa Mungu atakuwa kinyume na mifumo hiyo.
Are we together?
Hallelujah.
Because he wants his children to be at liberty.
Kwa sababu anataka watoto wake wawe huru.
Because where the Spirit of God is, there is liberty.
Kwa sababu mahali Roho wa Mungu hapo kuna uhuru.
And he that the Son has set free is free indeed.
Na yeye ambaye Mungu Mwana ameweka huru yu huru kabisa.
But systems, they are binding God's children.
Lakini mifumo hizi mifumo zinawafunga wana wa Mungu.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
He has a provided place.
Anao mahali ametuwekea mahali pamoja pekee
One place alone where we will meet with his believing children.
ambapo atapatana na wanawe wanaomwamini.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And that's why in the time of Jesus Christ,
Ndio maana katika wakati wa Yesu Kristo, haleluya,
hallelujah, because that place has been being revealed.
kwa sababu mahali hapo pamefunuliwa.
We see Job, he met Job.
Unaona Yohana, unaona Ayubu
Hallelujah. He met God's requirement.
alipatana na yale masharti ya Mungu.
Hallelujah.
Haleluya.
That always he was offering a lamb for himself.
Ya kuwa kila wakati alikuwa anapeana, anatoa mwanakondoo kwa ajili yake, mke wake na kwa watoto wake wote, ili sikuje wakati wako kule nje wamefanya jambo makosa.
Hallelujah. For his wife and for all his children. Peradventure, when they are outside there, they have done something wrong. Hallelujah. He was offering for them.
Haleluya. Alikuwa anatoa kwa ajili yao.
So our Job knew to meet with God.
Kwa hivyo Ayubu alijua jinsi ya kupatana na Mungu.
He knew the way to meet with God.
Alijua njia ya kupatana na Mungu.
And you know, Job is the oldest book in the Bible.
Ndio Ayubu ni kitabu kile kizee katika Biblia.
Bwana asifiwe sana.
Haleluya.
And Job never lived in the days like we are living in today.
Na Ayubu hakuishi katika siku ambazo tunaishi leo.
He lived in the days where there was no Bible.
Aliishi katika zile siku hakukuwa Biblia.
But through inspiration, he could contact God
Lakini kupitia uisho alipatana na Mungu na akajua mapenzi ya Mungu.
and know the will of God. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That is why when all temptations came unto him
Ndio maana wakati majaribu yote yalikuja kwake na ndugu zake wakaja,
and his brothers came, they were accusing him for sin. He knew in his heart.
walimkosoa kwa ajili ya dhambi.
Hallelujah. He knew in his heart, I have met God's requirements.
Alijua ndani ya moyo wake, nimepatana na masharti ya Mungu, nimekuwa nikiabudu mahali ambapo amefunua kwangu kuabudu.
I have been worshiping in the place where he has revealed for me to worship. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And remember, these were brothers in the church
Kumbuka hawa walikuwa wandugu kanisani
who were accusing him.
ambao walikuwa wanamtia makosa.
But Job had no sin.
Sasa Ayubu hako na makosa.
Now, he on earth, listen to this.
Sikiza hii.
He on earth, his brethren are accusing him.
Hapa duniani ndugu zake wanamshtaki, lakini mbinguni
But in heaven, God is bragging because of Job.
Mungu anajidai kwa ajili ya Ayubu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Asking the devil, huh?
Muuliza Shetani,
Have you considered my servant Job,
je, umemwona mtumishi wangu Ayubu ambaye ni mnyoofu?
who is upright? Brother, we need an eye of God.
Ndugu, tunataka ile jicho ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because these brothers, they lack to have the eye of God.
Sababu hawa ndugu walikosa kuwa na lile jicho la Mungu.
That's why they could call Job a secret sinner.
Ndio maana wangemuita Ayubu mtenda dhambi wa siri.
Hallelujah.
Haleluya.
And it's the same thing even today.
Ndio jambo lile hata leo
We can condemn people who are blessed by God.
tunaweza kuhukumu watu ambao wamebarikiwa na Mungu.
That's why we must be very careful.
Maana inafaa tuwe waangalifu sana.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together? So Abraham met God's requirements.
Pamoja. Kwa hivyo Abrahamu alipatana na masharti ya Mungu.
And by meeting God's requirements, he worshipped in that place.
Kupatana na masharti ya Mungu, aliabudu mahali pale.
Because you can't worship in that place until you meet God's requirements.
Kwa sababu huwezi abudu mahali pale hadi upatane na yale masharti ya Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The same case to Abraham.
Jambo lile lile la kwa Abrahamu.
He lived in the days where there was no Bible.
Aliishi siku zile ambazo hakukuwa na Biblia, lakini kwa uhuisho alijua jinsi ya kuabudu Mungu na njia ya kumwabudu Mungu.
But by inspiration, he knew how to worship God and the way to worship God. Bwana asifiwe sana. And what to do so that he can reach in that place where he can meet with God.
Na jambo la kufanya ili akafike mahali anaweza patana na jina la Bwana libarikiwe.
Blessed be the Lord. Are we together?
Pamoja.
So we see Jesus
Sasa tunamwona Yesu
when he came here on earth.
wakati alikuja hapa duniani.
Remember, there was denomination, there was churches, synagogues, many of them.
Kumbuka kulikuwa na masinagogi mingi mingi, Wafarisayo, Wasadukayo, wa Herode, waandishi.
Pharisees, Sadducees, Herodians, the scribes. Hallelujah. They were all worshiping.
Haleluya. Wote walikuwa wanaabudu.
But the man to worship,
Lakini ule mtu wa kuabudu, haleluya, Mungu amemfunua.
hallelujah, God has revealed him. Because Jesus, he came in the name of his Father.
Sababu Yesu alikuja katika jina la Baba.
Bwana asifiwe sana.
Amina.
In John chapter 5, verse 43, he says, I came in my Father's name,
Katika Yohana 5:43 anasema, nilikuja kwa jina la babangu, lakini hamkunipokea.
but he received me not. But when others come in their name,
Lakini wengine wakikuja katika majina yao mnawakubalia, mnawapokea.
you received them. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So what is this place?
Kwa hivyo sehemu hii mahali ni wapi?
God is revealing the place.
Mungu anafunua mahali.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because he said a place where I will choose and I will put my name there.
Kwa sababu anasema mahali mimi nitachagua na nitaweka jina langu pale.
Are we together?
Pamoja.
And we see God himself creating the body of Jesus Christ in the womb of Mary.
Tunaona Mungu mwenyewe akiumba ule mwili wa Yesu Kristo katika tumbo la Mary,
Bwana asifiwe sana. And Jesus himself claiming that I came in my Father's name.
na Yesu mwenyewe akidai nilikuja kwa jina la babangu.
So already that place we know.
Kwa hivyo ni mahali pale tunajua tayari. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Kwa pamoja, sababu Yesu
Because Jesus was the Word of God in flesh.
alikuwa ni neno la Mungu katika mwili.
He was not second God in Trinity,
Hakuwa Mungu wa pili katika utatu, lakini Mungu mwenyewe akitembea.
but God himself walking. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Coming to deliver his people.
Akija kukomboa watu wake.
So Jesus himself, being the provided place, being the manifested place
Kwa hivyo Yesu mwenyewe akiwa ni sehemu iliyopewanwa, akiwa ni sehemu iliyofunuliwa ya kuabudu, Wafarisayo wote, Sadukayo na Waherodia
of worship, all the Pharisees and the Sadducees and the Herodians, they never see the manifested place of God of worship.
hawakuona mahali palipofunuliwa pa kuabudu, palipodhihirishwa.
Palipodhihirishwa. Because Jesus was the manifested Word of God.
Sababu Yesu alikuwa ni neno la Mungu lililodhihirishwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
He was the Word in flesh.
Alikuwa ni neno katika mwili.
Hallelujah.
Haleluya.
And the Word of God is his name.
Neno la Mungu ni jina lake.
Are we together?
Kwa pamoja.
Hallelujah.
Haleluya.
In the beginning was the Word, and the Word was with God, and the Word was God.
Pale mwanzo kulikuwa neno, na neno lilikuwa la Mungu, na neno lilikuwa kwa Mungu.
So Jesus walking here, he was the manifested place.
Yesu akitembea hapa alikuwa ni mahali palipodhihirishwa.
That's why with all boldness, he could stand and see the Pharisees and the Sadducees and tell them, in vain do ye Worship me.
Ndio maana kwa ujasiri wote simama na waone Mafarisayo na Wasadukayo, waambie Bure mnaniabudu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Who is this man?
Mtu huyu ni nani?
Hallelujah. Who is claiming they are worshiping him in vain?
Hallelujah. Ambaye anadai ambao wanamwabudu bure.
Hallelujah. He was the manifested place of worship.
Hallelujah. Yeye ndiye aliyekuwa mahali palipodhihirishwa pa kuabudu.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
When he was walking on earth, that's why he accepted worship.
Wakati alikuwa anatembea hapa duniani, ndio maana alikubali kuabudiwa,
Because he was the manifested place.
kwa sababu yeye ndiye aliyekuwa mahali.
God was not in heaven.
Mungu hakuwa mbinguni.
God was in this man.
Sasa Mungu alikuwa ndani ya mtu huyu.
Hallelujah. So the only place you could worship God was in that man.
Haleluya. Kwa hivyo mahali pa pekee ungeabudu ilikuwa ndani ya mtu yule.
Sijui kama tunaelewana.
I don't know if you understand.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Any other place God could not take your worship.
Mahali pengine popote Mungu angekubali.
That was Pharisees in their Pharisees in their place, in their synagogues, their Sadducees, keeping the commandments of God, of men.
Ndio maana Wafarisayo katika masinagogi yao, Masadukayo wakiweka amri za wanadamu.
When these disciples are walking with Jesus,
Wakati wao mitume wanatembea na Yesu, wanakuja na wanakula ile punje pasipo kuosha mkono.
and they come and they eat without washing hands, the Pharisees are there telling Jesus, why are your disciples not keeping the commandments of our elders?
Wafarisayo wako pale akiuliza, mbona wanafunzi wako hawadumishi zile amri ambazo ziliwekwa na wazee wetu?
Why are they coming and they eat without washing their hands?
Mbona wanakuja wanakula pasipo kuosha mikono?
And Jesus called them hypocrites.
Na Mungu akawaita, Yesu akawaita wanafiki.
Hallelujah. You know how to wash the pot outside,
Praise the Lord. Nyinyi mnajua kuosha kikombe nje, lakini ndani ni kichafu.
but inside is dirty. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You claim you worship me, but worship me in vain.
Mnadai mnaniabudu mimi, lakini mnaniabudu bure.
You praise me with your mouth,
Mnanisifu na vidomo vyenu, lakini mioyo yenu iko mbali sana na mimi.
but your hearts are far from me. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So in vain do you worship me.
Kwa hivyo kuabudu, mnaniabudu bure.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja hao walikuwa ni Mafarisayo, na hao watu walikuwa
That were the Pharisees. And these people, they were so zealous. Walikuwa na kicho na bidii.
na kichwa sana na bidii.
Bwana asifiwe sana. You could not point sin to them.
Haunge wanyoshe kidole cha dhambi.
They lived the right kind of life, but their hearts were far from God.
Waliishi maisha iliyo sawa, lakini mioyo yao ilikuwa mbali sana na Mungu.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
They never understood the manifested place of God.
Hawakujua mahali palipodhihirishwa.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Pamoja leo naona
And today we see with all the shadows
na vivuli vyote,
that whatever they did in the Old Testament, the children of Israel, they only one place where they could meet, and there was no death there.
chochote walichofanya katika Agano la Kale, wana wa Israeli walikuwa na mahali pamoja, mahali wangepatana na hapakuwa na kifo pale.
Hallelujah.
Haleluya.
And today the scripture tells us, Romans chapter 8.
Leo maandiko yanatuambia Warumi 8, haleluya,
Hallelujah. In Christ, those who are in Christ,
wale walio ndani ya Kristo hakuna hukumu ndani mwao.
there is no condemnation for them. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Why?
Kwa nini?
Because already they are in the place where death has already been done, has already been done.
Kwa sababu tayari
Or occurred.
wako mahali kifo ishashindwa.
Bwana, tayari mahali kifo ambacho imetendeka.
Wako mahali kifo ishatendeka.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
There is no more death.
Hakuna kifo tena,
Because the Lamb had died for them.
kwa sababu mwanakondoo alishakufa kwa ajili yao.
And that's why they were to put blood on their doorposts and enter in that house.
Ndio maana wangeweka damu pale katika zile vizingiti vya milango na waingie katika nyumba hiyo.
And when the death angel could come, he could not visit that family.
Na wakati malaika wa kifo angekuja, angeingia katika familia hiyo, kwa sababu
Because already something had died in their state.
kuna kitu ambacho kilikufa kwa niaba yao.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
So the death angel entered in the place where death had not occurred.
Kwa hivyo yule malaika wa kifo aliingia mahali kifo hakiko kimetukia.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
And if we get into Christ, you know that is the place that God has revealed for us to worship Him.
Na ukiingia ndani ya Kristo, ndio unajua hapo ndipo mahali Mungu amefunua kwa ajili yetu kuabudu.
Brother, you must get into Christ.
Ndugu, lazima uingie ndani ya Kristo.
Sister, you must get into Christ.
Dada, lazima uingie ndani ya Kristo, kwa sababu wale walio ndani ya Kristo hakuna hukumu kwa ajili yao.
Because to them who are in Christ Jesus, there is no condemnation for them. Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And today, what we need It's not to join a church.
Leo kile Tunahitaji Si kuungana na kanisa ama
It's not to identify a church where we can go and have fellowship.
mahali tunaweza kuwa na ushirika,
It is to make sure we have entered into Christ.
Ni kuhakikisha kuwa tumeingia ndani ya Kristo. Amina.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Are we together?
Pamoja.
It is to make sure we have entered into Christ.
Ni kuhakikisha tumeingia ndani ya Kristo.
Listen to this.
Sikiza hii.
64 it says now, to back it up.
Anasema kuiunga mkono.
Hallelujah.
Hallelujah.
We could take the entire Bible to go back up what I'm going to say.
Tungechukua Biblia yote na tuunganishe tu kile ninachoenda kusema.
For the place that he chose is in Christ.
Kwa sababu mahali ambapo amechagua ni ndani ya Kristo.
It is God himself who has chosen this place.
Ni Mungu mwenyewe ambaye amechagua mahali hapa.
In Jesus Christ.
Ndani ya Yesu Kristo.
It is in him, his Son, God's Son, Jesus Christ.
Ni ndani yake mwana wake, mwana wa Mungu, Yesu Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That's why in this place you can't join.
Ndio maana mahali hapa hawezi jiunganisha.
You must be born in that place.
Lazima uzaliwe ndani ya mahali pale.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And in him, 85, and in him, he meets to worship.
Na ndani mwake anapatana, wanapatana kuabudu.
He meets.
Ndani
Yeye hupatana. Yeye hupatana.
yeye hupatana kuabudu ili aabudu.
Hallelujah. Ili aabudu. Because God also is a worshiper.
So Mungu mwenyewe pia ni mwabudu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So where do you meet with God?
Je, unapatana na Mungu wapi?
In Christ.
Ndani ya Kristo. Amina.
Not in the church.
Si kanisani.
So we must go out of the church
Sasa inatubidi tutoke nje ya kanisa ili tukaingie ndani ya Kristo.
that we may get into Christ. Because listen to this.
Ndio maana sikiza hii.
Baptism in the name of Jesus Christ,
Batizo katika jina la Yesu Kristo ambayo ni lazima uwe,
which you must have, Bwana asifiwe sana, brings you into fellowship of a church.
inakuleta katika ushirika wa kanisa.
But in that church, you need also to be baptized by the Holy Spirit.
Lakini ndani ya kanisa hilo, na ndani ya kanisa hiyo inakubidi tena ubatizwe na Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe sana.
The Lord.
For Romans chapter 12,
Kwa sababu Warumi 12 30,
verse 30, we are all baptized into one body
sisi sote tumebatizwa katika mwili moja na Roho Mtakatifu mmoja.
by one Holy Spirit. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
That is why today we need the same Holy Spirit that Peter had.
Maana leo tunahitaji Roho Mtakatifu yule yule ambaye Petero alikuwa naye,
The same Spirit, the Holy Spirit that Paul had.
yule Roho Mtakatifu ambaye Paulo alikuwa naye,
Bwana asifiwe sana. Because they are members of this body.
kwa sababu hao ni washirika wa mwili huu.
And the Romans says, First Corinthians says, chapter 12, that we are all baptized into the same body by one Spirit.
Warumi anasema, Wakorintho wa kwanza 12, sisi sote tumebatizwa katika mwili mmoja na roho moja.
Because in this body, this is the revealed place of God's worship.
Kwa mwili huu ndipo mahali ambapo pamefunuliwa pa kuabudu,
Amina.
Not in the message of the hour,
si katika ujumbe wa wakati,
Amina.
not in any church message,
si katika kanisa lolote la ujumbe,
Amina.
but in Christ.
lakini ndani ya
Amen.
So everybody who is in the message church,
Kristo. Kwa hivyo kila mmoja aliye katika kanisa, katika ujumbe, inambidi abatizwe katika mwili mmoja, mwili wa Yesu Kristo, kwa sababu katika hekalu hiyo hapo ndipo Mungu anadumu.
he should be baptized into one body, the body of Christ. Because in that temple, that is where God dwells. Hallelujah.
Haleluya.
And if you are in him, we are going back to him.
Na kama ulikuwa ndani mwake, tunarudi tunarejeshwa kwake.
And that's why all of us, we were in Christ before the foundation of the world.
Ndio maana sisi wote tulikuwa ndani ya kabla ya msingi wa ulimwengu, na inatubidi turudi tena ndani ya Kristo, kwa sababu kabla ya msingi ya ulimwengu tulikuwa tunaabudu ndani ya Kristo, si kwa makanisa, ndani ya Kristo.
And we must go back to Christ. Because before the foundation of the world, we were worshiping in Christ. Not in churches, but in Christ. And today, we are being restored back to Christ.
Leo tunarejeshwa tena katika Kristo.
Ephesians chapter 1, Hallelujah.
Efeso 1.
We are blessed with all spiritual blessings in Christ Jesus.
Haleluya. Tumebarikiwa na baraka zote ndani ya Kristo Yesu katika sehemu za mbingu za.
In heavenly places. Blessed be the Lord.
Haleluya.
And we must get into Christ.
Lazima tuingie ndani ya Kristo.
That is why, brother, you can't have the right fellowship.
Kwa maana ndugu, hauwezi kuwa na ushirika unaofaa ulio sawa, hauwezi mtoa ama mpee ile,
Hallelujah. You can't offer God the right worship until you are baptized with the Holy Spirit.
hauwezi kupatia Mungu ile kuabudu kunakofaa kama hujabatizwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu ni hii Roho ambayo inakuweka katika hekalu,
Because it is this Spirit that puts you in this temple. The only place that He has chosen, and He has placed His name there for you and me to worship Him.
mahali tu ambapo amechagua na ameweka jina lake pale kwako mimi na wewe kumwabudu.
Bwana asifiwe sana.
Lord, sikiza, ndani yake anapatana,
Listen. And in Him, He meets to worship.
na ndani yake anapatana kuabudu.
Hallelujah.
Haleluya.
In Him He meets
Na ndani yake anapatana ili akawafukuze nje mapepo.
to cast out devils. I don't know whether you're getting this.
Sijui kama unaipata hii.
You can't cast devil out of Christ.
Huwezi ukafukuza mapepo huwezi ukafukuza mapepo ukiwa nje ya Kristo.
Ukiwa nje ya Kristo. You must be in Christ.
Lazima uwe ndani ya Kristo.
Bwana asifiwe sana. That's why the churches that they don't believe in these things, they are not in Christ.
Ndio maana makanisa ambazo haziamini kwa mambo haya hawayuko ndani ya Kristo.
In Him He meets
Ndani yake anapatana akaponya wagonjwa.
to heal the sick. In Him.
Ndani yake.
Bwana asifiwe sana. In Him He meets to save.
Ndani yake anapatana ili akaokoe.
Bwana asifiwe sana.
Lord, ndani yake anapatana
In Him He meets to fill with the Holy Ghost.
ili akajaza na Roho Mtakatifu.
That is only God's place to meet people for worship.
Hapo tu ndipo mahali pa pekee Mungu anapatana na watu kuabudu.
And this place has been revealed to us.
Na hii mahali Mungu ametufunulia.
So brother and sister, it is you and me.
Ndugu dada, ni wewe na mimi
We make sure we are meeting in that place.
tuhakikishe tunapatana katika sehemu hii.
We are not meeting in Jomoko Church.
Hatupatani hapa Jomoko.
Blessed be the name of the Lord.
Na Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja,
And then, should we can see our time is fast spent.
tuna muda wetu umeyoyoma sana.
That is why in Christ, you are a new creation.
Ndio maana ndani ya Kristo wewe ni kiumbe kipya.
Hallelujah.
Haleluya.
The old creation is past.
Ile ya zamani imepita.
And that's why as long as you're in Christ, you will see a change in your life.
Mradi tu uko ndani ya Kristo, utaona mabadiliko ndani ya maisha yako.
You can't be in Christ and remain the same.
Hauwezi kuwa ndani ya Kristo na ubaki vile vile, kwa sababu mambo ya kale yamepita.
Because the old things are past. Behold, all things are new.
Tazama, mambo yote ni mapya.
That is when you are worshiping in Him.
Ndio maana tunaabudu ndani yake.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together? And that's why, brother, sister, we must make sure by God's grace we have met with Him.
Pamoja. Ndio maana ndugu dada, lazima uhakikishe kwa neema ya Bwana umepatana na yeye.
Bwana asifiwe.
Haleluya.
Men like Enoch, hallelujah, who was the seventh from Adam.
Watu kama Enoko, haleluya, ambaye alikuwa saba kutoka Adamu, vile vile tulivyo saba kutoka katika Yesu Kristo, Adamu wa kwanza, Adamu wa pili, wa kwanza kutoka Adamu wa pili.
The way we are the seventh from Jesus Christ. First Adam, second Adam. The seventh from the first Adam, this place was revealed to him
Hii mahali ilifunuliwa
by the name of Enoch.
kwa jina la Enoko.
Hallelujah.
Haleluya.
And Enoch, when that place was revealed for him, he got into that place.
Na Enoko wakati hiyo mahali ilifunuliwa kwake, aliingia mahali pale.
And the Bible said he walked with God until he was no more.
Na Enoko, Biblia inasema Enoko alitembea na Mungu hadi hakuwepo tena, alinyakuliwa.
He was raptured. And we are the seventh from the second Adam.
Na sisi ni wa saba kutoka kwa Adamu wa pili.
And already this place has been revealed.
Na tayari sehemu hii imefunuliwa.
This is the only place, brother, you can walk with God until you are no more.
Oh, ni mahali pa pekee ndugu, unaweza tembea na Mungu hadi haupo tena.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Until you are raptured.
Hadi umenyakuliwa.
Hallelujah. That's why today you need to know the place.
Haleluya. Maana leo inakubidi ujue
The place has been already revealed.
mahali tayari imefunuliwa.
Get into that place.
Wewe ingia mahali pale.
Hallelujah. And walk with your God.
Haleluya. Na utembee na Mungu wako.
The way Enoch walked with God.
Vile vile Enoko alitembea na Mungu.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And also Elijah living in the type and
Na pia Eliya Akiishi katika ile mfano.
Hallelujah. Do you know in the Old Testament, there is only 7 church ages?
Najua katika Agano la Kale kunayo tu vizazi saba vya kanisa.
You know that?
Unajua hivyo?
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
But in type.
Lakini katika mfano, na Eliya aliishi katika kizazi cha saba cha wakati huo.
And Elijah lived in the 7th church age in type. That was the similarities in that age.
Ndio maana kunazo kufanana na kufanana leo yako vile vile.
And the similarities today, they are the same. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Because in that time, there was the woman Jezebel, who was ruling over the nation of God.
Kwa sababu wakati ule kulikuwa na yule mwanamke Yezebeli ambaye alikuwa anatawala juu ya kizazi cha Mungu na akafanya watu wake waabudu miungu mingine.
And he made these people to worship other gods. Are we together?
Praise the Lord.
It was in that age that there were prophets of Baal.
Ni katika kizazi kile kulikuwa na wale
Very many of them. But they could, manabii wa Baali, that they could prophesy against the word.
manabii wa Baali ambao wangetabiri kinyume na neno.
At type of this age, we have the woman Jezebel in this age who is ruling over the world.
Mfano wa kizazi tunayo mwanamke Yezebeli katika kizazi hiki ambaye anatawala dunia nzima.
Bwana asifiwe sana.
Lord, je, unajua mwanamke huyu ni nani?
Do you know that woman? Bwana asifiwe sana. That woman has been revealed.
Huyo mwanamke amefunuliwa.
It is not a mystery to us.
Si siri kwetu.
Hallelujah. The Roman Catholic Church.
Haleluya. Ile kanisa ya Kirumi ya Katoliki.
Blessed be the Lord.
Haleluya.
It is in this age where we have many preachers who are against the word of God.
Iko katika kizazi hiki ambapo tuna wahubiri wengi ambao wako kinyume na neno la Mungu.
They prophesy curse instead of blessings, because anything against the word of God, that is a curse.
Wanatabiri laana badala ya baraka. Kwa sababu chochote kinyume na neno la Mungu, hiyo ni laana.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Are we together?
Je, tuko pamoja?
And it was that in that age, God raised Elijah.
Ndio katika kizazi kile Mungu alimuinua Eliya.
And Elijah worshipped the real God.
Eliya aliabudu Mungu aliye kweli.
He knew the place of worship.
Alijua mahali pa kuabudu.
It was revealed for him. That is why when they went on Mount Carmel, while he was in that place, hallelujah, all the prophets of Baal, they were not in the provided place of worship.
Ilifunuliwa kwake. Ndio maana walipoenda katika mlima, wakati alikuwa mahali pale, haleluya, makuhani wote wala hawakuwa mahali palipopeanwa pa kuabudu.
Are we together? That is why in this place, you know the right time to worship.
Ndio maana katika sehemu hii unajua wakati unaofaa kuabudu, unajua wakati unaofaa unajua wakati wa kuomba.
You know the right time to place. You know the time to pray. That is why Elijah, being in that place, he could call fire from heaven and God could answer.
Ndio maana Eliya akiwa mahali pale angeita moto mbinguni na Mungu angejibu.
And from that place, he walked with God.
Na kutoka mahali pale alitembea na Mungu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
God told him, go and anoint Elijah to take your place, and that you may follow me.
Mungu akamwambia, enda umtie mafuta Elisha achukue nafasi yako ili unifuate.
And it was God who was leading Elijah from Bethel to Gilgal, from Gilgal to Jericho, from Jericho to Jordan, from Jordan, Elijah was taken by the chariots of fire.
Na ni Mungu alikuwa anaongoza Eliya kuanzia Betheli kwenda Gilgali, kutoka Gilgali kwenda Yeriko, kutoka Yeriko kwenda Yordani, kutoka Yordani Eliya akanyakuliwa na zile magari ya moto.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Being the seventh in the type of the seventh church today.
Akiwa saba kwa mfano ya kizazi cha saba leo, katika kizazi
And it is in this age, brother, sister, that place has been revealed.
mahali pale pamefunuliwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
The place where you can go and walk with God in Christ.
Mahali unapoenda na utembee na Mungu ndani ya Kristo.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
And when you are in Christ, He will lead you from justification to sanctification, from sanctification to the baptism of the Holy Spirit, and from the baptism of the Holy Spirit to adoption, to a place whereby you will also be raptured.
Na wakati uko ndani ya Kristo atakuongoza kuanzia kuhesabiwa haki, kutakaswa hadi kubatizwa kwa Roho Mtakatifu. So ubatizo wa Roho kuadhibishwa kwa mahali ambapo pia wewe utanyakuliwa.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
So the place is revealed, not in any church.
Kwa hivyo na mahali pamefunuliwa, si kwa kanisa lolote.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
You know, these things, they are very important, brother, sister.
Unajua mambo haya ni ya muhimu sana ndugu dada, kujua hakuna mwanadamu atakuleta chini.
To know, no man will bring you down because you don't go to his church.
Wewe uende kanisani mwake, unajua bora kuliko kanisa pale.
No, you know better than that church. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
You know I can't bring you down because you don't come here.
Unajua siwezi nikakuleta chini kwa sababu kuja hapa.
No, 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 no.
La la la.
You know the provided, the revealed place of worship.
Wewe unajua mahali palipofunuliwa pa kuabudu, na mradi uko pale, haijalishi nini nitasema,
And as long as you are there, no matter what I say, hallelujah, you mind your business with Christ.
wewe unajali biashara yako na Kristo.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
Are we together?
Kwa pamoja na haya mambo tunahitaji kuondoa uoga ndani miongoni mwetu, kwa sababu tunaishi katika wakati wanadamu ndani ya ujumbe
And these things we need to drive away fear from us. Because we are living in a time where men, right in this message, they have been installed a lot of fear
wanatia uoga ndani ya washirika na kupitia wahubiri,
by preachers. Hallelujah. Because of churches.
kwa sababu ya makanisa.
Churches means nothing before God.
Makanisa hayamaanishi chochote mbele ya Mungu,
Hallelujah. And in church you are going to be lost.
na katika kanisa utapotea.
You need to get into Christ.
Unahitaji uingie ndani ya Kristo, mahali pa pekee, haijalishi uko wapi.
The only place, no matter where you are. Hallelujah.
Haleluya.
Even if you are with your family at home and you're in that place, God will receive your sacrifice.
Hata kama uko na familia yako nyumbani na uko pale pale katika sehemu ile, Mungu atakubali dhabihu yako.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
And even if you are with your wife alone,
Hata kama uko na mke wako pekee, haleluya, mahali pale Mungu atakubali dhabihu yako.
hallelujah, in that place, God will accept your sacrifice. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
You don't have to come. You don't have to be bond of men. Haufai kufungwa na wanadamu.
Haufai kufungwa na wanadamu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
For Jesus has set you free.
Sababu Yesu amekuweka huru.
Blessed be the name of the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And in this place, we must follow, hallelujah, the steps of getting to that place.
Na mahali hapa lazima tufuate, haleluya, hatua za kuingia mahali pale.
How can we get into that place?
Tutaingia mahali pale namna gani?
We shall continue next time from there.
Tutaendelea Jumapili ijayo kwa neema ya Mungu, kwa sababu ya wakati.
By God's grace, because of time. Hallelujah.
Haleluya.
So he is the revealed place of worship.
Kwa hiyo yeye ndiye mahali palipofunuliwa pa kuabudu.
And that's what the Bible says.
Ndio maana Biblia inasema ndani ya Kristo, wale walio ndani ya Kristo hakuna hukumu ndani mwao.
In Christ, those who are in Christ, there is no condemnation to them. All other places, they are full of death.
Mahali pengine popote kumejaa kifo.
Hallelujah. The only place that there is life, it is in Christ.
Haleluya. Mahali pa pekee ambapo pana uzima ndani ya Kristo.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And that's why, brother, sister, we need now to come before Him with the right approach,
Maana ndugu dada, unahitaji sana uje mbele zake kwa ile mtazamo unaofaa, moyo ulionyooka, ulio mwadilifu, ulio mwaminifu.
sincere heart, honest, faithful. Take away all the roots of bitterness.
Ondoa ghadhabu yote ndani ya moyo wako.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Hatred, any other thing that is not according to the word.
Ondoa chuki, mambo mengine yote ambayo si kulingana na neno.
You need to set them all away, because He will never cast you away.
Unahitaji usiweke zote kando, sababu hata kutupilia mbali.
He promised the contrite heart
Aliahidi ile moyo uliobondeka, ule moyo uliovunjika, hiyo dhabihu hata ikataa.
and the broken heart, that sacrifice He will never reject. What we need today is just to come to Him with a broken heart, brother, sister.
Unahitaji nini leo? Kuja kwake na moyo uliovunjika.
Hallelujah.
Haleluya.
Remember, He is the place of worship.
Kumbuka yeye ndiye mahali pa kuabudu, na ni mahali pa pekee tunaweza patana na yeye.
And it's the only place that we can meet with Him. He has revealed the place through our prophets.
Amefunua mahali kupitia nabii wetu.
Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
This is the place where you can come and cast out your cares.
Hapo ndipo mahali unaweza kuja upeane mahitaji yako.
He says, come on to me.
Sema njoo kwangu, njoo kwangu nyinyi nyote ambao mmesumbukiwa na mizigo mizito, na mimi nitawapa pumziko.
Come on to me. All you who are heavy and laden, and I will give you rest. It is the only place of rest.
Ni mahali pa pekee pa pumziko.
There is no rest in the church.
Hakuna mapumziko kanisani, hakuna mapumziko ndani ya ujumbe.
There is no rest in this message. Bwana asifiwe sana.
Praise the Lord.
Rest is in Christ. He said, come unto me, you are thirsty, and I will give you drink
Pumziko ndani ya Kristo. Sema njooni kwangu nyinyi ambao mna kiu, na nitawapa kiu maji ambapo hamtakisikia kiu tena.
that will never thirst again. Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe.
And today, brother, sister, we want to go before Him.
Na leo ndugu dada, nataka kwenda mbele zake.
Blessed be the Lord.
Jina la Bwana libarikiwe, kwa sababu yeye ndiyo mahali pa utakatifu, mahali pa kutakaswa.
Because He is the place of purity, the place of cleansing, brother. No matter what you have passed through, no matter the things that you have done, once you get into Him, He will cleanse you.
Haijalishi umepita yote, haijalishi nini umefanya, wakati tu mradi unaingia ndani mwake, atakusafisha, atakusafisha, atakufanya mtakatifu.
He will sanctify you. He will make you a saint. Hallelujah. He will take your sins away.
Haleluya!
The only thing, open your heart.
Ataondoa dhambi zako. Jambo la pekee, wewe fungua moyo wako, mtazame katika njia inayofaa, mwambie Bwana, nakuja jinsi nilivyo, sababu umenialika.
Approach Him the right way. Tell Him, Lord, I come the way I am because you have invited me. Hallelujah.
Haleluya!
And that it is the place of worship.
Na hapo ni mahali pa kuabudu, mahali Mungu ametufunulia.
It has been revealed, brother, sister. So can we wake up and we open our hearts
Tukasimama na tufungue mioyo yetu
this evening as we approach Him in the name of the Lord Jesus Christ?
jioni hii ya leo tunapomwendea jina la Bwana Yesu Kristo,
Just a closer walk with Him as we stand up.
tembezi wa karibu na yeye.